Tunaendelea kuvurumisha gurudumu hili la sehemu ya 9 msikilizaji ya msimu wa pili simulizi saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tulikuwa tumeishia hapo kwenye kizaazaa ambacho kilikuwa kimemkuta DCP Tete alipokuwa amepigwa risasi. Unaambia mlinzi mmoja alimuona mdunguaji aliyekuwa nyuma yao, alimuona akizungumza hivyo moja kwa moja kaelewa mdunguaji huyo alikuwa anamwambia mwenzake kazi imeisha. DCP Tete alikuwa chini. Ubongo na damu vilikuwa vinamtiririka taratibu kwenda chini. Walinzi wake walishindwa kutikisika kwa sababu hawakujua mdunguaji mwingine alikuwa wapi. Walibaki wakiwa wamejificha tu mpaka dakika 5 zilipopita. Hakuna mtu aliyekuwa ameweza kusogea kwenye hilo eneo. Oya, yuko huu msala mwanangu, hebu tupotee haraka sana mwanangu. Mlinzi ambaye alikuwa amedondokewa na mwili wa DCP Tete alimwambia mwenzake ambaye alikuwa ameloa jasho mpaka shati lake lilikuwa limechukua chapa chapa. Una uhakika wameondoka? Hofu ilikuwa imemwingia ndani yake mpaka anashindwa kuongea. Wameshaondoka muda. Wadunguaji waga wachelewe kuondoka wakishafanya matukio kama haya. Aliyekuwa na ujasiri aliongea kisha akasimama na kupiga mruzi. Alimpapasa DCP Tete kama ana bastola hakuwa nayo. Haraka sana aliachana naye kama ameenda kwa wenzake wawili ambao walikuwa wamelala sehemu ya wazi na wananchi walikuwa wameshajazana wakitazama kwa mbali. Alipiga tena mluzi kwa nguvu, wenzake wakainuka kutoka walipojificha wakaingia kwenye magari na kuondoka kwa kasi. Kilichotokea hapo msikilizaji tutakijua kwa undani katika sehemu hii ya 9 ya msimu wa pili. Mtunzi ni George Daktari Siara, director Owen kutoka Simulizi Mix ndani kwenye Mama Mike. Kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii. Burudani inaendelea. Kikosi cha usalama barabarani kilipata taarifa zenye mshtuko mkubwa sana ndani yake. Kamanda mkuu wa kikosi hicho alikuwa amepigwa risasi ya kichwa na mdunguaji hatari kwenye eneo la maegesho ya magari ya soko la Orofea. Eneo lote la soko lilikuwa limefungwa na askari walikuwa wametanda kila eneo. Jeshi la polisi lilikuwa linafanya uchunguzi wa kina kubaini kama kulikuwa na chochote ambacho kinaweza kuwasaidia wahusika. Wananchi walipanga mstari na kupekuliwa moja moja baada ya mwingine. Watu kadhaa ambao walionekana kuwa na wasiwasi au ambao askari walitilia mashaka basi walikuwa wanawekwa pembeni na kuhojiwa maswali kadhaa kuhusu ni kitu gani ambacho kimetokea. Namna raia walivyokuwa waoga, waliogopa kusema chochote kile. Inspector Magula na kikosi chake cha LSCU walifika eneo hilo ndani ya muda mfupi toka taarifa za kifo cha kamanda huyo zilipokuwa zimeanza kusambaa. Alipokelewa na kiongozi wa timu ya upelelezi ambao walifika mapema sana kabla miili haijaondolewa. Picha na michoro waliokuwa nayo askari hao ziliwasaidia kupata uelekeo ambao alikuwa amekaa mdunguaji wakati akifanya shambulio hilo. Zilionyeshwa kwa kamanda huyo wa kikosi maalum cha kupambana na majanga kama haya. Inspector Magula alisikiliza kwa umakini namna jinsi ambavyo timu ya upelelezi ilikuwa imeshafanyika kwa kasi ya kutosha. Hii hali inasikitisha na inaogopesha sana kwa kweli. Mwanzo tulizani kwamba ni wastaafu pekee ambao walikuwa wanaweza kukumbwa na haya mambo, ila sasa hivi wameanza kuja mpaka watu walio makazini. Inspector Magula aliongea huku akiwa anakunja sura kutazama picha ya kuogofya ambazo alikuwa amepigwa marehemu DCP Tete. Alikutwa amelala katikati ya magari mawili. Kichwa kilikuwa na jeraha kubwa sana. Risasi iliyotumika ni kubwa, hivyo iliharibu kichwa cha kamanda huyo kwenye mazingira ambayo ni ngumu sana kutazamika. Mimi bado sielewi hivi chanzo cha mauaji ni nini au ni nani ambaye anafanya hivi na kwa nini? Ni historia ndefu sana ndugu yangu. Nikisema nianze kusimulia hapa tutafanya kazi yote ile. Ila unaweza kutambua tu kwamba kuna mtu ambaye yuko anafanya kazi. Madai yake ni kwamba watu hawa wanaowaua ni wale ambao sheria ilishindwa kabisa kutenda jambo la haki dhidi yao. Hivyo hata wewe mwenyewe kama kuna siku sheria imewahi kushindwa kukuonyesha makali, basi hawa watu wapo kwa ajili yako wewe. Watakufikia tu. Wametoa ahadi ya kuwa watamfikia moja kwa moja. Sijazielewa kauli zako. Je, wewe ni shabiki wa hiki kitu kinachotokea? Unataka kuniaminisha kwamba unafurahia haya? Hayapo maswali mengi ya kujiuliza kabla hujawa serious sana na mimi. Huyu ni kiongozi wa kikosi cha usalama barabarani nchi nzima. Alikuja sokoni hapa kununua viatu akiwa na walinzi 7. Je, walinzi 7 ni wa nini? Kwa nini kamanda wa kikosi cha usalama barabarani anahitaji walinzi 7 kuja kununua viatu? Tukisema na maadui ina maana kwamba ameshindwa kuwaripoti kwa jeshi la polisi au? Tushikilie hapo hapo. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani alikuja hapa na magari mawili yenye namba za usajili za jeshi la polisi.
Alikuwa na walinzi 7 ambao sio askari polisi. Baada ya shambulizi, yeye na walinzi wake wawili wameuawa. Unapata maswali mazito sana ambayo yanahitaji mhusika kuwa hai ili kuweza kujibu. Kwa nini analindwa na walinzi ambao sio askari polisi? Kwa nini anatembea na vijana 7 wenye silaha ambao sio askari polisi wala sio watu kutoka kwenye taasisi za usalama? Kuna namna fulani watu walio kwenye mfumo wanakuwa ni wahalifu pasi na kutambua kwamba wameingia huko. Kamanda wa jeshi la polisi unakuwa na genge lako la watu kadhaa ambao sio askari na unaongozana nao. Kuna hatari hapo. Nisikupotezee muda. Na kazi nzito sana kumhoji HK. Tutaonana wakati mwingine, tunaweza tukazungumza zaidi. Inspekta Magura alimwambia mambo mazito sana mpelelezi huyo ambaye alibaki akiwa anashangaa na kujiuliza maswali magumu yanayowahusu wao wenyewe askari. Kwa nini walikuwa wanafanya mambo kama hayo? Je, walikuwa wanafanya kwa kutambua au kwa kutokutambua? Kilikuwa ni kitendawili kigumu sana kukitegua. Mikocheni Bar. Arasili ilikuwa imefika mbele ya Mikocheni Bar, iliwasili Alphard ya rangi nyeusi. Mlango ulifungukiwa, akashuka wanaume watatu mapacha. Wamevaa suti sare nyeusi na miwani ya rangi nyeusi. Masikioni mwao walikuwa na vifaa ambavyo vilionyesha kuwa vifaa vya mawasiliano. Waliingia ndani ya eneo hilo la starehe ambalo limejengwa kiasili likiwa na viti vya mbao, meza za mbao zilizokuwa zimejengwa kiutamaduni, viungu vingi vikubwa na vidogo vikiwa vimepandwa maua ndani yake. Walinzi hao watatu ambao walikuwa na sura moja walikagua eneo lote kwa umakini mkubwa, kisha walikuja kufungua gari. Akashuka Frederick Reiche ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi, koti kubwa la kahawia, miwani ya rangi nyeusi na kofia ya duara rangi nyeusi. Waliongozana pamoja kuingia ndani ya eneo hilo. Muhusika mmoja alikuja na kuwakaribisha kwa bashasha kwelikweli. Frederick Reiche alikaa kwenye meza hiyo na hao walinzi wake watatu walisimama kumzunguka wakionekana kuwa makini sana. Umechelewa sana kufika. Kama isingelikuwa simu yako ambayo umenipigia nusu saa iliyopita basi nilikuwa naondoka. Aliongea mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa suti ya rangi ya blue na viatu vyake vyeusi. Frederick Reiche alitabasamu kusikia sauti ya mtu huyo. Pasi na kumtizama usoni alimwambia akaribie. Mlinzi wake mmoja alimkagua kisha alimpa ruksa ya kwenda kukaa pamoja na bosi wake. Imekuwaje mpaka umefikia hatua ya kuchukua walinzi wa gharama kubwa namna hii kama hao? Kijana kama ameuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Kulikuwa kuna mzinga wa pombe kali mezani, vipande vya barafu na glasi ndogo ambazo waliokuwa wamekaa wanaweza kuvitumia. Frederick Reiche alimkaribisha kijana huyo, lakini kijana huyo alipinga na kumwambia kwamba kwake hicho kitu ni haramu. Winfred ananiumiza sana kichwa. Winfred ananifanya silale usingizi kwa raha. Winfred ananifanya nakosa hamu ya kula. Sihisi tena raha ya kuishi kwa sababu yake. Frederick Reiche aliongesha mwenyewe huku akiwa anatizama pembeni. Kijana aliyekuwa ameongezeka kwenye meza hiyo alicheka kwa dharau kubwa sana. Unasumbuliwa vipi na mfanyabiashara? Wewe ni mafia. Unamwogopa vipi mtu kama amemkata miguu yote HK miwili? Frederick Reiche aliongea maneno hayo ambayo alimkatisha kuongea kijana huyo ambaye ongea yake ilionekana kutokuwa na kituo. HK huyu huyu ambaye mimi ninamfahamu au kuna mwingine? A handsome killer. Amekatwa miguu na jamaa kaondoka nayo. Yaani mpaka hivi tunavyoongea haijulikani miguu yake kaenda nayo wapi. Winfred Edo atakuwa ni mchawi. Anamkata mtu miguu kisha anaondoka nayo. Anaenda nayo wapi? Anaenda kufanya nini na hiyo miguu? Sio wewe tu ambaye unajiuliza swali hilo. Achana nayo. Nataka uniambie, je, naweza kukutuma wewe kaniletee kichwa cha Winfred Edo? Nitalipia kiasi chochote kile cha pesa utakachokitaka. Frederick Reiche akaongea kwa anamkazia macho kijana huyo ambaye alicheka kwa kutikisa mwili wake. Nipe jibu moja, je, inawezekana? Kwa nini upo tayari kutoa kiasi cha pesa? Kwa sababu nataka kazi ifanyike na iwe ya uhakika. Upo tayari kutoa kiasi chote cha pesa kwa sababu una uhakika hiyo kazi ni ngumu na ina asilimia nyingi sana za kufeli kuliko kufaulu. Au unaweza kuwa sahihi, lakini mimi nataka kazi ifanyike na wala sio kitu kingine. Disipita amefariki mchana wa leo. Ni kazi ya Winfred Tedo na wajukuu zake. Walipofikia sasa hivi hawaogopi jeshi la polisi wala yeyote yule hapa nchini. Inasemekana kosa kubwa alilofanya Disipita ni kufuta video ya barabarani ambazo zilikuwa zinatakiwa kutumika kama ushahidi wa ajali makusudi kabisa iliyokuwa watu zaidi ya 15. Mimi nataka tumjadili Winfred Tedo kwenye eneo hili hapa ili la kuweza kupata taarifa za siri kama hizi. Je, unamwonaje?
Kijana huyo alikuwa anazidi kuuliza maswali kwa Fredrick Leche ambaye alionekana kutokuwa tayari kuyajibu. Nipe jibu moja, unaweza kufanya hii kazi au huwezi? Nisipoteze muda na wewe hapa. Nitafute tu mtu mwingine. Unahisi unaweza kupata mtu mwingine hapa nchini au utafunga safari kwenda Tanzania au utaenda Kenya au utaomba jeshi likupe watu wa kazi? Walfredo ni raia ambaye ameamua kuunda jeshi lake mwenyewe. Yeye sio mtendaji mkubwa sana wa jeshi kwenye jeshi lake. Ila hao watendaji wake ndio wanaofanya kazi kwa ngumu sana. Bemu milioni 900 kwa kazi hii. Chini hapo kila mmoja karibu na kazi zake. Kijana alikuwa anaongea huku naye akiwa anakaza macho yake kumtazama usoni Fredrick Leche. Mzee huyo alitabasamu kisha akaanza kucheka kicheko cha sauti ya juu sana. Alipoacha kucheka alimtazama kijana huyo kisha akawa amechukua kipande cha barafu na kuweka kwenye glasi. Kisha alimimina pombe kali kiasi hivi, hakunywa ila alisogeza karibu na kijana huyo ambaye alitoa mikono yake mezani. Na kufahamu kwa jina la Gizadi tu. Je, majina yako halisi unaitwa nani? Abe milioni 900. Ndio kiasi pekee ambacho kinaweza kunishawishi mimi kufanya hiyo kazi. Mbona pesa ni nyingi sana? Ni pesa nyingi kama utatoa peke yako. Ila ni pesa ya kawaida sana iwapo kama utawashirikisha wenzako na wao pia watachangia. Hata kama tutachanga pesa yote hiyo hapo unafanya nini na nini? Be milioni 400 ni kwa ajili ya kumtafuta alipo Nefertito. Bemo milioni 100 ni kwa ajili ya ukipata kichwa chake. Gizadi aliongea maneno hayo na kuachia tabasamu ambalo Fredrick Leche hakulipenda hata kidogo. Vipi kama mimi nitamtafuta Nefertito na kumpata, utaitoa hiyo be milioni 100? Naam, itaondoka hiyo pesa. Mimi nitachukua be milioni 100 tu. Sawa. Ni wakati gani ambao utakuwa tayari kufanya kazi? Ukiwa na pesa yako mkononi na kufanyia kazi. Sawa, wacha mimi nitafute alipo Nefertito kisha nikipata nitakutafuta ukanilete kichwa chake. Fredrick Leche aliongea kwa kinyosha mkono. Gizadi aliukataa mkono huo. Alimwambia jasusi wa zamani afanye hima kabla hajapokea kazi nyingine. Fredrick Leche alimwambia asijali kuhusu hilo. Kila kitu kitakuwa sawa. Wa kwanza kuondoka alikuwa ni Gizadi na Fredrick Leche baadaye akaondoka na walinzi wake. Maisha ya Nefertito yalikuwa yanaenda kuwa matatani iwapo kama Gizadi atapewa kazi hiyo mapema sana. Msitu wa barafu. Usiku ulikuwa umeingia na kiza kilikuwa kimefunika jiji lote la Lekambe na maeneo yote ya jirani na jiji hilo. Ndani ya msitu wa barafu kwenye korido za nje ya nyumba moja ya zamani, Isabella alikuwa amesimama akitazama namna jinsi ambavyo pari lilikuwa linatiririsha maji. Ni kitu ambacho amekuwa akikipenda kwa miaka mingi sana. Alipoona maji yanatiririka kama hivyo huwaga anakumbuka mbali sana. Nimefanya kazi nzuri sana leo. Na nifanya natamani kuwa na wajukuu wengine wa kike. Wengi tena. Winfredo aliongea na kumfanya Isabella kugeuka kutazama alivyosema mzee huyo. Mbona umetoka nje usiku? Hapa kuna baridi kali sana na upepo. Isabella akamuuliza babake ambaye alitabasamu tena kusogea karibu na hapo aliposimama binti yao. Japo najua mengi sana ila sijui kwa nini waga unapenda kuitazama mvua inayonyesha. Mara kadhaa nimekuwa nikikushuhudia namna jinsi ambavyo waga unatabasamu unapokuwa umeiona mvua. Kuna siri gani hapo? Hebu nieleze ukweli. Babu, unajua vitu ambavyo mtu amekuwa akivifanya toka utotoni ni sehemu ya mtu huyo. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na tatizo la kutamka maneno ambayo yameunganika. Nilikuwa nikitamka naishia njiani. Sasa marehemu baba alikuwa na tabia ya kunitoa nje kisha tunakaa kutazama mvua inavyokuwa inanyesha, na yeye anatumia maneno kama vile maji yanatiririka au maji yanamiminika kunifundisha namna ambavyo alikuwa anatakiwa kutamkwa. Pole sana, kila kitu kitakuwa sawa. Umenikosha leo kwa sababu risasi moja na mtu ameondoka moja kwa moja. Hongera sana mamangu. Mzee Winfred Tedo alimpongeza Isabella huku akiwa anamkumbatia. Tumefanya kazi nzuri ila kuna tatizo moja. Isabella alimwambia babu yake ambaye alishtuka kusikia kuna tatizo moja. Tatizo gani? Hebu nieleze. Leo baada ya kumaliza kufanya kazi, nilifunga silaha yangu kisha nikaa nimeipakia kwenye begi kama kawaida. Nilipokuwa nimetoka nje kabisa wakati napiga hatua kwenda kwenye gari, akatokea mwanaume ambaye alinisimamisha kisha akanipa pongezi kwa kuniambia hongera sana, umefanya kazi nzuri sana. Nilimkimbia mtu huyo bila hata kumkariri sura yake, na yeye pia wala hata hakunifuata hata kwa hatua moja. Napata wasiwasi mkubwa sana moyoni mwangu. Kuna mtu ambaye yuko nje huko ila anajua kila ambacho kinafanyika hapa ndani.
Sasa hii ni hatari kubwa sana kwetu kwa sababu mtu kama huyo anaweza kutuchoma wakati wote ule. Natamani kusema kwamba tuwekeze nguvu kwanza kwenye kuboresha usalama wetu. Tunaweza kuwa tunaingia kwenye mtego wa mtu na hatuelewi. Tunaweza kuwa tunaingia kwenye mtego wa mtu. Ni kweli kabisa, umeongea vizuri sana Isabella. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayapo sahihi hapo katikati. Tunatakiwa kuweza kufanya jambo dogo la muhimu. Kama mtu ameweza kujua leo asubuhi mlikuwa na kazi hiyo na kujitokeza kupongeza, ina maana taarifa zinavuja kutoka ndani kabisa ya kikao chetu. Safari tutamnasa huyo panya ambaye anatoboa mashua yetu na kufanya chombo kiingize maji. Unajua kitu kinachomuaga panya kirahisi sio mtego, bali ni ile hali ya kuizoea nyumba. Panya akishazoea nyumba anapoteza umakini wake pale anapokuwa anatembea. Na hapo ndipo anapojikuta akiwa ananasa kwenye mtego kirahisi sana, kwa sababu eneo ambalo anakuwa amezoea kupita kwa kasi bila kikwazo chochote kile, siku hiyo linakuwa kumewekwa gundi, akanakanyaga tu ananasa. Aish, sasa huyo panya atakuwa ni nani humu ndani? Oh. Mzee Alfred Tedo aliongea na Isabella kwa mafumbo na mwishoni alijiuliza mwenyewe ni nani msaliti katikati yao. Ilikuwa ni swali gumu, alikuwa anahitaji mtego mgumu sana ili kuleta majibu. Jambo moja ambalo mzee Alfred Tedo alijipa moyo nalo ni kuwa atamnasa tu huyo, kwa sababu ni panya ambaye ameshazoea nyumba. Je, watamnasa kweli au mtu huyo ataendelea tu kutoa taarifa hizo za ndani pasi na kujulikana? Lakini kwa wewe unayewaona wanafamilia hii hapo, unahisi nani ambaye atakuwa msaliti? Hebu tuangalie msaliti ni nani? Au sio bana? Iko hivi. Baada ya mazungumzo ya Isabella na mzee Alfred Tedo, wawili hao wakarudi ndani kwa pamoja. Ni Sarah Tedo pekee ambaye alikuwa yuko sebuleni akitazama mashindano ya riadha duniani ambayo alikuwa anaendelea huko jijini Casablanca nchini Morocco. Mzee Alfred Tedo na Isabella wakajiunga naye kwenye kutazama mashindano hayo huku wakiwa kwa kimya. Kesho siku nitaenda kuonana na rais, anataka kunishawishi niachane na huu mpango wetu. Unanishauri nini? Mzee Alfred Tedo alimuuliza Sarah ambaye alikuwa amevua miwani na kuiweka mezani. Alikamata mikono yake akawa amepichanisha mfano wa mtu aliyekuwa ananawa maji. Majina ni matatu ambayo nataka kumpatia: Frederick Reiche, Joseph Hoseji na Piniel Msombo. Hao ndo majina matatu ya kumwekea mezani. Akisema naweza, utampa nafasi afanye kwa vitendo. Akishindwa kufanya kwa vitendo, basi na sisi tutaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia hapo mwanzo. Joseph Hoseji, Peniel Msombo na Frederick Reiche. Ni hao. Akiwaweza hao, wale wengine wote tutampa mpango ambao utatoa nafasi kwao kujitokeza na kukiri makosa yao. Najua atakubali tu. Hakuna ambaye atakataa, kwa sababu mpaka hapo tulipofikia tumewashtua sana. Hili tukio la leo litafanya jeshi la polisi lije juu sana, hata kama lijue pa kuanzia, litakuja juu tu kwa kasi ili tu waonekanike nao pia wanafanya kazi. Nimekuelewa. Na vipi kwenye orodha yetu, nani ambaye anafuata? Hapo anafuata Joseph Hoseji. Ni mtu ambaye tunatakiwa kumuua haraka sana iwezekanavyo. Utazungumza vizuri na Isabella na Loreti. Mimi nitaondoka na vijana wa kiume kwenda kuonana na rais. Wapange vizuri kama kazi inaweza kufanyika basi. Msubiri kauli yangu tu baada ya kikao na rais, nitatuma ujumbe kama waende au wasiende. Sawa, sisi tutapanga kila kitu. Kauli yako itatoa ruksa kwao kuondoka. Isabella alibaki kuwa kimya wakati baba na mwana wakiwa wanapanga mipango madhubuti juu ya nini ambacho kinaenda kufanyika. Walifika mwafaka ya kwamba anayefuata hapo ni Joseph Hoji ambaye ni kiongozi mkuu wa wafanyakazi ikulu ya Rais Ronald Donovan. Kwenye orodha alisogea yeye na jina lake likawa liko juu. Kikao cha rais na Winifred Tedo kilikuwa kinaenda kuamua ni ama waende au wasiende dhidi ya mtu huyo. Unaweza ukawa hauna akili timamu. Yaani mimi nipo kwenye hali kama hii hapa, alafu bado unaanza kunilazimisha kujibu maswali yako ya kipozi hayo. Au ulizani nilivyopoteza miguu basi unadhani unaweza kunigusa? Wewe bado ni mdogo sana kwangu. Kamwe kwenye maisha yako hutoweza kabisa kunigusa mimi. Na hapa kamwe kwenye maisha yako Hutaweza kunigusa. Hutaweza kunigusa. HK alikuwa ameongea kwa sauti ya juu sana na kusababisha kelele kwenye chumba cha mahojiano. Inspekta Magula akabaki kimya akimtazama tu, na alipomwona mtu huyo ni kama amechanganyikiwa. Hizo kelele unazopiga hapa ndani zingelikuwa na uwezo wa kufukua makosa uliyofanya, basi mimi na wewe tusingelikuwa tuko hapa. Ila kwa sababu ni kelele tu, basi makosa yatabaki vile vile. Nijibu swali nilokuuliza, hao mambo ya kuzungumza ulevi wako sijui nini, mambo ya nini binafsi hayo. Uwe na miguu ama usiwe na miguu, mimi sihusiki kabisa na kitu kama hicho. Kelele zikazidi kuwa nyingi kwenye chumba hicho kadri ambavyo HK alikuwa anazidi kuhojiwa. Inspekta Magula alisimama na kutoka. Aliwaambia walinzi ambao walikuwa kwa mlangoni kuhakikisha kwamba mtu huyo haendi popote pale. Alirudi kwenye ofisi yake na kabla hajakaa kwenye kiti chake, aliingia askari mwingine akiwa na karatasi mikononi mwake. Alifunua karatasi mbili kisha akawa ameinua macho kumtizama. Ripoti inaonyesha aina ya risasi iliyotumika kumuua mtu X, yani Bunju, ndio aina hiyo hiyo iliyotumika kumuua mtu Y, yani DCP Tete, na vijana wawili aliokuwa nao. Kwa asilimia zaidi ya 80 mdunguaji atakuwa ni mtu mmoja. Tunasubiri taarifa kutoka wenzetu wa CADT ambao walitupa taarifa kuwa wamepata baadhi ya picha mjongeo ambazo zinamuonyesha mhusika akiwa anatoka kwenye jengo la soko kwa kupitia mlango wa nyuma. Wakithibitisha mtu ni nani, tutaleta ripoti hiyo tayari kuweza kufanywa kazi. Askari ameongea pasi na kukwama kwama sehemu yoyote ile. Inspekta Magula alishusha pumzi na kutazama pembeni. Kazi nzuri sana mnaifanya. Nategemea kupata kitu kizuri zaidi ya hiki hapa. Wape pole timu yote ambayo kwa pamoja mmekuwa mkifanya kazi hii bila hata kupumzika. Kazi zikipungua hapa ofisini, nitakuja tuungane na tufanye kazi kwa pamoja. Asante sana na karibu wakati wowote ule hapa ofisini kwangu. Nikushukuru sana. Inspekta Magula alimpa mkono askari huyo ambaye aliupokea huku akiwa na tabasamu. Ilikuwa ni jambo zuri kuona kiongozi anawapongeza na kuwatia moyo waendelee kufanya kazi kwa bidii. Aliondoka na kumwacha Inspekta Magula akiwa ameshika karatasi hizo. Inspekta Magula hakutaka kukaa tena. Alikuwa anazunguka zunguka tu ndani ya ofisi yake huku akiwa anawaza itakuwaje kama mdunguaji atajulikanika kwa sura yake. Hivi sasa kuwa upande wa jeshi la polisi tena, alishachoka na namna ambavyo jeshi la polisi lilikuwa linawafumbia macho watu wabaya. Ujumbe uliingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni taarifa muhimu ambayo ilishampa habari kuwa ni muda sasa wa kuanza safari ya kwenda mji wa Modimba. Muda ulikuwa umefika kwa kwenda kuwakutanisha Rais Londoni Donovani na mzee Winfred Tedo. Alibeba koti la suti yake, bastola ilikuwa ni silaha muhimu sana, hakusahau na kusali kabla ya kutoka kwenye ofisi yake. Alitoka kaingia kwenye gari na safari ya kwenda nje ya jiji la Rekambi ilianza. Frederick Leche baada ya makubaliano yake na Gizadi kuwa watapunguza bemo milioni 800 kwenye dau la kumletea kichwa cha Winfred Tedo iwapo kama atajua mwenyewe ni wapi alipo mtu huyo. Alifunga safari ya kwenda moja kwa moja kwa Cox. Ilikuwa ni safari ambayo alipanga ilazimishe kujulikana alipo Winfred Tedo. Alienda na begi lililokuwa na noti cha kiasi cha kuweza kufika bemo milioni 150. Cox alipoziona pesa hizo alichanganyikiwa sana. Bahati mbaya hakujua ni wapi alipo Winfred Tedo kutokana na eneo ambalo alikuwa analijua hapo mwanzo mtu huyo alishahama. Cox alihangaika mbele ya kompyuta yake kwa masaa mawili na kumfanya Frederick Leche kugundua mtu huyo alikuwa ameshindwa kazi. Bwana, kama ameshindwa kazi basi mimi naondoka na hizi pesa. Frederick Leche alimwambia Cox ambaye aligeuka na kumtizama mzee huyo kwa macho ya huruma. Hapana, hapana, usiondoke nazo. Yaani hapo nimetuma ombi la mwisho, akinijibu nadhani yatakuwa ni majibu sahihi kabisa. Wamesha kujibu hapo ujumbe si huo? Hebu soma hapo wamesema nini. Frederick Leche aliongea huku akiwa ananyosha kidole kwenye kompyuta ya kijana huyo. Cox alisoma ujumbe huo ambao ulimfanya kuinamisha kichwa chini. Ilishindikana kujua ni wapi alipo kwa njia ya kutuma maombi kwenda kwa uzo taarifa. Umeshindwa kijana, acha nikajaribu kwa mtu mwingine. Frederick Leche aliongea huku akiwa ananyanyuka na kubeba begi lake lilokuwa limejaa maburunguti ya noti za kutosha. Nisikilize, naweza kwenda sehemu leo kisha nikapata kujua ni wapi alipo. Je, unaweza kusubiri kwa masaa kadhaa nikaenda huko? Kama umeshindwa ukiwa uko hapa mbele ya chimbo lako, sidhani kabisa kama utaweza huko unakotaka kwenda. Nikienda huko kupata taarifa ni uhakika. Hakuna taarifa ambayo inakosekana huko. Kijana, unataka kuleta ujanja ujanja, niambie ni wapi huko ambako unataka kwenda ambako hakikosekaniki taarifa zote zile.
Siwezi kuambia kwa sababu ni siri na ni eneo ambalo tunaenda sisi wauza taarifa pekee. Ni eneo takatifu ambalo mkuu wetu anaishi na anajulikana na sisi pekee. Unajua mimi ni jasusi na nimefanya kazi kwa muda mrefu sana. Kwa kukutazama tu naweza kugundua kuwa unachosema hapo ni kitu cha uongo. Ila nakupa nafasi, kama utaweza kuitumia basi begi hapa la pesa litakusubiri wewe tu uje na taarifa zako. Nimekupa nafasi kwa sababu wewe ndiye mtu pekee ambaye uliweza kupajua ni wapi alipojificha Winfred Taido kwa miaka yote hiyo. Haya, kazi kwako. Kama utaenda huko kwa kiongozi wenu au utaendelea kuhangaika hapa hapa ni wewe. Mimi ninachohitaji ni taarifa sahihi tu za wapi alipo Winfred Taido. Fredrick Leche alimwambia maneno hayo kijana huyo anayeitwa Cox. Kijana alishukuru sana kupewa nafasi hiyo. Alikuwa anazihitaji sana hizo pesa, hakutaka ziende kwa mwingine zaidi yake. Fredrick Leche aliondoka na kumwacha Cox akiwa anajiandaa kwenda kutafuta taarifa huko alikosema ni kwa kiongozi wao vijana wote wanaofanya kazi ya kuuza taarifa. Ni kama Fredrick Leche alikuwa yuko sahihi kwenye maneno yake. Cox alidanganya tu kwamba anaenda huko, ila kiukweli alikuwa anaenda sehemu tofauti kabisa. Aliwapigia simu watu wa kazi wawili akawaambia wanatakiwa kwenda sehemu mchana huo huo. Watu hao walifika ndani ya saa moja. Waliingia kwenye gari la Cox na safari yao ilienda kuishia nje ya geti la gereji ya Joseph Ndani. Walishuka kwenye gari na wote watatu wakiwa wamechomoa bastola zao. Waliingia kwa fujo ndani ya gereji hiyo inayounganisha magari kabisa. Vijana watatu wa Joseph Ndani walikimbia hovyo hovyo baada ya kuwaona watu wao wakiwa wamekuja namna hiyo. Joseph Ndani ambaye alikuwa yuko chini ya uvungu wa gari akirekebisha gari alisukuma juu ubao wa matairi ambao ulikuwa umemtoa huko chini na kuja kukutana na kijana huyo. Shit, umekuja tena. Mbona kila kitu nishakupatia? Joseph Ndani aliongea kwa akiwa anamtazama Cox kwa dharau. Cox hakupendezwa namna jinsi alivyokuwa anatazama kwa macho hayo. Alikoki bastola yake kisha akamepiga risasi mbili kwenye gari ndogo iliyokuwa iko pembeni yake. Alivunja vioo vya gari hilo na kumfanya Joseph Ndani kusikitika sana. Lakini unajua hivyo unavyonifanyia sio vizuri. Niambie yuko wapi Winfred Taido. Ukichelewa kunijibu utapata hasara ya mali na maisha. Sema haraka sana yuko wapi Winfred Taido. Cox aliongea kwa hasira sana na sauti kubwa huku anapiga risasi nyingine tatu kwenye taa za gari ile ndogo ambayo alikuwa ameivunja vioo muda huo huo. Joseph Ndani alitazama gari hiyo kiunyonge sana. Ilikuwa ni kazi ngumu ya vijana wake ambayo walikuwa wameifanya kwa bidii zote, ila mtu alichagua kuiharibu bila hata kujali chochote kile. Hutaki kusema, unataka nivunje vioo vya magari yote ndani, si ndio? Samahani kama nitakuwa nakosea kusema haya, ila sidhani kabisa kama unataka kujua alipo huyo mtu kwa kiasi hicho. Joseph Ndani alikuwa ameongea kwa kitabasamu, kitendo ambacho kilimshangaza Cox na wenzake wawili. Wao na bastola mkononi, yeye alikuwa na spana zake tu, kitu ambacho kimemfanya atabasamu ni nini yani? Una maana gani kusema hivyo? Winfred mwenyewe nipo naye hapa. Nadhani itakuwa ni vizuri kama mwenyewe atakujibu ni wapi ambako anapoishi hivi sasa. Umechanganyikiwa eh? Anakuambia uko Winfred yupo. Wewe jaribu tu kufanya kitu chochote kile cha kijinga uone nini ambacho kitafuata. Joseph Ndani aliongea maneno hayo kama vitisho vile. Cox alinyosha bastola yake kutaka kupiga risasi gari ambayo ilikuwa iko upande wa kushoto. Mkono ulikatwa kabla hata hajapiga risasi hata moja. Ni kitendo cha sekunde tatu tu, mkono wake ulikuwa uko chini ukifyatua risasi ovyo ovyo na kutikisika kwa nguvu kweli kweli. Wote watatu walipigwa na butwa, waligeuka ili kumshambulia Joseph Ndani, hawakumuona alipokuwa amesimama. Alikuwa ameshajificha kwenye magari mengi ambayo alikuwa yuko ndani ya gereji hiyo. Mbele yao alikuwa amesimama mwanaume amevaa mavazi ya samurai na mikononi mwake alikuwa na mapanga mawili alikuwa ameyapishanisha kama mkasi hivi. Wakarudi nyuma hatua kadhaa kwa uoga, hawakuwahi kabisa kukutana na mtu kama huyu hapo kabla. Wekeni silaha zenu chini. Haraka! Mtu alikuwa ameongea huku akiwa anawatizama kwa macho makali, hawakukubali kufanya hivyo. Walitetemeka kwa uoga ila hawakuwa tayari kuweka silaha chini kizembe. Mwamba huyo alizungusha mapanga yake na kutaka kuwashambulia, lakini ilisikika neno stop kwa sauti kubwa. Mmoja alipogeuka kumtizama mtu aliyekuwa amesema hivyo. Cox alikuwa amekaa chini akilia kwa maumivu makali, ila sauti hiyo ile alipokuwa ameisikia aligeuka kumtizama mtu huyo ni nani. Alishangaa kumuona Winfred Taido. Ni kwa mara ya kwanza anamuona mtu huyo kwa macho yake ya nyama. Leo Winfred Taido alikuwa amekuja na wanaume wa kazi Luo Temba na Moses So, Zaizai na Kakihaka ambaye amemkata mkono Cox. Kikosi cha watu sita hatari mno, tunaweza kusema Cox alikuwa amekuja nyumbani kwa Joseph Ndani mida mibaya sana. Leo alikuja eneo hilo halafu alikutana na mhusika Winfred Taido. Aliwatazama vijana wawili ambao bado walikuwa wanajihami kwa kushika bastola. Alitikisa kichwa chake huku akiwa anasikitika. Nyie wawili hebu tokeni hapa mkazipambanie familia zenu. Aondokeni haraka sana.
Walfredo aliwaambia vijana ambao hawakujiuliza mara mbili mbili walitimua mbio na kuondoka wakimwacha Cox akiwa amezungukwa na watu sita. Walfredo alimsogelea kijana huyo karibu kabisa, aliutazama mkono wa mtu huyo ambao ulikuwa umekatwa chini kidogo ya eneo la kiwiko, kisha akamsikitikia sana. Maria Borungi ndio jina walilokupa wazazi wako. Maisha yako yote ya utotoni umeishi kama binti mwenye tabia njema sana. Umeenda sana kanisani, umesoma sana mafundisho. Kama walimu wako mafundisho wangejua ukubwani utakuja kuwa hivi, basi wangelikuwa wanakuteka kwenye madarasa yao. Niliposikia jina la Cox kwa mara ya kwanza sikujua kama ni wewe. Ila nilipokutizama hapa ukilia ndipo sura yako ikawa imenijia kichwani. Nadhani nimepatia ni wewe Maria, si ndio? Mzee Alfredo aliongea maneno hayo ambayo aliwashitua mpaka vijana wake. Cox ambaye alikuwa amejiweka kwenye muonekano wa kiume, kumbe alikuwa ni mwanamke. Cox mwenyewe alishangaa sana, mtu huyo amejuaje siri hiyo? Umejuaje? Niambie, umewezaje kujua mimi ni mwanamke? Cox aliuliza kwa kana mkunje shati mzee Alfredo. Maumivu ya mkono uliokatwa alimfanya kumwachia mzee huyo ambaye alikuwa anatabasamu tu. Wakati fulani nilitakiwa kununua taarifa, moja kati ya watu ambao walikuwa wanatakiwa kuniuzia taarifa hizo ni wewe. Ila nisingeweza kununua taarifa pasi na kujua historia yako, na ndipo Sara akanitafutia na tukaweza kukufahamu kwamba ni mwanamke ambaye unaishi kama mwanaume. Mzee Alfredo aliongea huku akiwa anatoa bastola kwenye mkono wa Cox uliokuwa kwa sakafuni. Cox alikuwa yupo kwenye mazingira mabaya sana. Mbele Alfredo na vijana wake hao watano kulikuwa hakunaga dalili ya yeye kuondoka akiwa mzima. Utanifanya nini sasa? Hebu niambie. Kwenye kuuza kwako taarifa umesababisha vifo vya watu wengi sana. Umesababisha hasara kwenye biashara za watu wengi sana. Umegombanisha watu, umevunja mahusiano ya watu. Unahisi adhabu gani ambayo itakufaa wewe? Unipe adhabu wewe ukiwa kama nani? Temba, hebu njoo ninyoshee mtu huyu maana anajionesha kwamba amepinda mbele yetu sisi. Temba aliitwa kuja kumfunza adabu kidogo Cox ambaye bado alionyesha kuleta dharau mahali ambapo sio sahihi kabisa kwa kufanya hivyo. Je, Cox anajua kinachokuja mbele yake? Je, ataweza kuhimili vishindo vya mwamba Temba? Mwite mzee Kiganja kama kule kwenye simulizi ya Zonga. Tutaona mengi msikilizaji. Na hapa acha tusogee kidogo mbele. Unaambiwa Temba hakuzungumza chochote kile, alimnyanyua Cox hapo chini alipokuwa, kisha alimchapa kofi zito kwenye shavu la upande wa kushoto. Ni kama Cox aliona lilikuwa linakuja kwake, aliyumba yumba kisha akaenda chini mzima mzima. Chini alipodondoka aliona dunia ikiwa inazunguka kwa kasi kuliko. Alikuwa anaona viatu vya watu namna jinsi ambavyo vinazunguka. Temba alimnyanyua tena kisha akamuweka kofi jingine. Cox baada ya kofi la pili aliona kiza tu na hapo hapo akapoteza fahamu. Joseph ndani alibaki mdomo wazi, hakuwahi kumuona Temba namna jinsi anavyopiga watu makofi mazito. Cox alipoteza fahamu baada ya makofi mawili tu. Alikuwa mtoto wa kike asingeweza kuhimili vishindo vya mwamba huyo. Moses na Luo mtabaki hapa, hakikisheni kwamba Joseph ndani anakuwa salama. Najua wale panya wake wale watarudi na kuja kuleta shida hapa. Nitampigia simu daktari, atakuja haraka sana kumtibu hilo jeraha lake. Atakapozinduka huyu atatuambia ni nani ambaye anamtuma anitafute kwa kutumia nguvu namna hiyo. Mzee Alfredo alikuwa ametoa maagizo na yalitakiwa kufuatwa kama alivyokuwa ameagiza. Joseph ndani amaliza kutengeneza gari ambalo alikuwa anatumia watu wao kwenda mji wa Modimba. Gari lilipokuwa tayari, Winfred Tedo, Temba, Zaizai, Kakihaka wakawa wameingia kwenye gari na safari yao ya kwenda Modimba ilianza hapo hapo. Dereva alikuwa ni Temba na alikuwa ameendesha gari kwa kasi kubwa sana. Walikuwa wanawahi waingie kwenye mji huo kabla ya jua halijazama. Nyumbani kwa Kiguu ndipo kikao hicho kilipokuwa kimepangwa kwenda kufanyika. Ni Rais Rondoni Donovani na mzee Winfred Tedo kwenye meza moja ya makubaliano. Upande wa Fredrick Reiche alibaki akiwa anamsubiria kijana wake alete taarifa, lakini muda ulizidi kwenda na kijana hakuweza hata kutokea. Saa 12 jioni ilipofika, Gizadi alimpigia simu bosi huyo kumpa taarifa kwamba amepata kazi nyingine ambayo anaweza kwenda kuifanya iwapo kazi yake itachelewa. Fredrick Reiche alijaribu kupiga simu ya Cox na iliishia kuita pasi na kupokelewa wala hata kuleta majibu ya aina yote ile. Alikasirika sana kwa sababu aliona kijana huyo anaenda kumfanya apoteze pesa nyingi kwa sababu ya Gizadi ambaye alionyesha kuwa na tamaa ya pesa. Nimekubali ufanye hiyo kazi wewe, lakini sio kwa bibu milioni 900. Ni pesa nyingi sana. Unajua namna jinsi ambavyo pesa ilivyo ngumu kupatikanika hapa nchini kwetu. Bibu milioni 900 ni utajiri wa mtu huo. Na wewe unataka uwe nao, sio kweli? Na siwezi kabisa kukubali hilo. Fredrick Reiche aliongea na simu akiwa amejifungia ndani ya ofisi yake.
Unahisi ni kipi kigumu kati ya kukipata kichwa cha Winfred Taido na kuipata hiyo milioni 900? Hatupo hapa kama washindani, tupo hapa kama watu wawili ambao wanataka kukubaliana kuhusu biashara. Hivyo tufanye biashara na tusifanye ushindani wa kushindania vitu na watu. Tafuta kundi jingine likufanyia kazi. Mimi siwezi kufanya kazi hiyo kwa pesa chini hapo. Nina uhakika huwezi kupata mtu atakayefanya hiyo kazi. Na hata kama atakuwa tayari kuifanya, hawezi kujua yuko wapi Winfred Taido. Simu ilikatika baada ya Gizadi kuzungumza maneno hayo. Fredrick Leche alihisi kupandwa na hasira zaidi. Kijana huyo alionyesha jeuri ambayo hakuwahi kuonyeshwa hapo kabla. Alifikiria sana na mwisho alitabasamu akampigia tena simu Gizadi. Safari simu iliita kwa muda mrefu na haikupokelewa. Alituma ujumbe kwa mtu huyo kuwa amekubali kutoa kiasi cha pesa ila kazi ifanyike. Gizadi alimtumia mtana namba ya nyumba ambayo alitakiwa kufika ili wasaini mkataba huo. Fredrick Leche alienda akiwa na bemu milioni 300 ambayo ni pesa aliyokuwa ametanguliziwa ikiwa ni theluthi moja ya malipo ya kazi hiyo. Gizadi alikuja na karatasi zake za mkataba wa malipo yanayobaki, milioni 600 zingelipwa kwa awamu 6 tofauti. Fredrick Leche alisaini karatasi hizo huku akitabasamu na akaonekanika kutokuwa na hofu wala kinyongo tena kwenye kutoa mzigo huo wa pesa ili kazi ifanyike. Gizadi alifurahi sana. Dili kubwa la pesa nyingi zaidi alilowahi kusaini limekuwa la kwenda kumuua Winfred Taido. Kama ambavyo alimwahidi hapo mwanzo kuwa kama atapata mtu mwenye pesa ambaye atakihitaji kichwa cha mzee huyo basi yeye ataenda kumkata. Alipokea mzigo wa pesa wa kutosha kutoka Fredrick Leche ili afanye kazi hiyo. Kazi utaifanya lini? Fredrick Leche aliuliza baada ya kumaliza kukabidhiana kila kitu. Kazi nitaifanya leo majira saa 9 usiku, Gizadi alijibu kwa kitabasamu. Fredrick Leche alitabasamu na yeye kisha kama amemtakia mtu huyo kila la heri kwenye mapambano yake. Walikubaliana kukutana kesho asubuhi saa 3. Gizadi aliahidi kuleta kichwa cha Winfred Taido. Basi bwana, kitengo cha polisi cha kufuatilia watu hatari kwa usalama wa raia kupitia njia ya mtandao CADT walikuwa na kazi ngumu ya kuchambua picha zilizokuwa zinamuonyesha binti aliyekuwa ametoka kwenye jengo la soko la viatu la Olofea kwa kupitia lango kuu la nyuma ya jengo hilo. Binti huyo ambaye alikuwa amevaa gauni refu rangi ya njano, mtandio wa rangi nyeusi na mkononi alikuwa amebeba begi ambalo walihisi lilikuwa na silaha aliyokuwa ametumia kufanya tukio hilo. Aliingia kwenye 18 za kitengo hicho baada ya kuonekanika kwenye video ambayo ilimuonyesha akiwa anatoka muda mchache baada ya tukio hilo kutokea. Kwa kutumia wataalamu walionao kwenye kitengo hicho waliweza kuipata sura ya binti huyo alipokuwa amegeuka kidogo pindi alipokuwa amesimamishwa na mwanaume mmoja kwenye barabara inayokatiza nyuma ya jengo hilo. Pia walikuwa wameweza kugundua begi alibeba mkononi lilikuwa na silaha kupitia uvimbe ambao ulikuwa unaonekanika upande wa ndani karibu na mwili wa mwanamke huyo. Picha ziliingizwa kwenye mfumo na majina yalikuja Isabella Karatisi Zamba, binti wa miaka 20 na siku 37, mkazi wa mtaa 368. Picha zake nyingi nyingine zilikuja hapo na taarifa zilianza kusambazwa juu ya muuaji wa DCP Tete kuwa ni Isabella Karatisi Zamba. Jeshi la polisi lilipewa taarifa iliyo kamili na usalama wa taifa vile vile walipewa taarifa hiyo ya muuaji hatari. Jina la Isabella likaingia kwenye orodha ya watu 10 ambao wanatafutwa zaidi nchini humo. Kwenye orodha ya watu 10 kukawa na watu watatu wa familia moja, mzee wa Winfred Taido, Adele Elisaga, yani Sara Taido na Isabella Karatisi Zamba. Wote wakawa most wanted na popote watakapoonekana walitakiwa kukamatwa mara moja. Twende Modimba. Kijiji cha Olechi kilianza kupata ugeni majira ya saa 11 jioni. Mgeni wa kwanza kufika alikuwa ni askari polisi mchapakazi na kijana anayejituma sana, Inspector Magura. Breki za gari lake ziliyakamata matairi akiwa amefika kwenye kivuli cha mti mkubwa wa mwembe ulio kwenye kiwanja cha nyumba ya Kiguu. Alibaki kwenye gari kwa dakika 5 kisha alishuka na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni Kiguu. Kiguu alimkaribisha Inspector Magula, wakasogea chini ya mti huo na mkewe alileta viti. Inspekta huyo wa jeshi la polisi alikuwa anaona aibu kwa sababu mara ya mwisho alipokuja hapo alileta vurugu nyingi na ubabe. Alimpiga Kiguu na kumchukua mkewe. Baadaye alikuja kugundua mwanamke huyo ni dada wa Rais Rondo de Donovani, hivyo mambo hayakumwendea vizuri kazini. Nitangulie kuomba msamaha kwa kile ambacho nilifanya nilipokuwa nimekuja hapo mara ya mwisho. Najua sikufanya uungwana na nilikuwa nimekosea sana. Niombe radhi kwako na kwa mke wako. Ujinga wangu ulipelekea kutenda yale yote. Najua nilikukwaza sana, ila naomba unisamehe sana. Inspekta Magula alikuwa ameomba msamaha huku akiwa anakwepesha macho yake kuonana na Kiguu. Kiguu ambaye alikuwa anatafuna karanga taratibu alicheka kidogo kisha akarudisha karanga hizo kwenye mfuko wa suruali yake.
Alipukuta mikono yake kisha akawa amevuta gongo lake moja linalomsaidia kutembea lisogee karibu yake. Nilikusimulia kuhusu maisha ya Cletus Zamba na tukio la kifo chake kwa sababu nilikuwa naamini wewe ni kijana mwenye akili. Nilipata sifa zako nyingi sana kwamba ni askari mwenye kuijua maana ya vazi la jeshi la polisi. Ila kwa yale ulikuwa umeyafanya siku ile, niliamini kabisa walioniambia walikuwa wamenidanganya. Nisamehe sana, naomba nisamehe sana. Leo ni sio siku ya kuomba msamaha, leo ni siku ambayo unatakiwa kujua kilichokuleta hapa. Winfred Tedo atakuwa hapa baada ya dakika kadhaa. Utazungumza naye ni namna gani mtalipanga ili eneo ili liwatoshe wale kuja kuzungumza. Kiguu aligoma kupokea ombi la msamaha wa kijana huyo, aliinuka kwenye kiti na kwenda kuingia ndani ya nyumba yake. Inspekta Magula alibaki mwenyewe akiwa anasikia kwa mbali vicheko vya Kiguu na mkewe ambao walizungumza huko ndani. Moyoni mwake alijutia sana ujinga aliokuwa ameufanya kwenye siku ambayo alilazimisha Kiguu amtajie ni wapi alipo Winfred Tedo. Alitamani hata siku zirudi nyuma ili aweze kusahihisha kosa hilo. Gari la pili liliwasili kwenye kiwanja hicho, wakashuka askari wawili na mmoja kwa moja Inspector Magula alijua IGP alikuwa amefika. Alisimama na kupiga saluti kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Hakawa. Hakuja na msafara wa magari wala hakuja na askari wengi wa kumlinda. Alifuata masharti ambayo Winfred Tedo alitaka watu hao wayatimize iwapo watakubali kufika hapo wazungumze. Baada ya nusu saa kupita, magari matatu yaliyokuwa na namba za ofisi ya rais yalifika kwenye kiwanja hicho. Walishuka walinzi 8 na msaidizi wa rais. Baada ya dakika 2 rais alishuka kwenye gari akiwa amevaa kawaida na kofia duara ambayo ilikuwa iko kichwani mwake. Ilibadilisha sana muonekano wake. Kiguu na mkewe walitoka kuja kumpokea mheshimiwa Rais London Donovan. Walisalimiana kisha walimkaribisha chini ya mti huo mkubwa. Vipi, bado hajafika? Rais London Donovan aliuliza huku akiwa anajifuta jasho. IGP ambaye alikuwa amekaa karibu na kiongozi huyo alijibu kuwa Winfred Tedo bado hajafika. Na wasiwasi sana kama anaweza kuja. Hofu yake kubwa ni kwamba naweza kumgeuka kitu ambacho sio cha kweli. Au sio na wasiwasi. Kama umekubali kuja mpaka huku basi na hakika kabisa naye atafika. Tutamsubiri mpaka saa 2 kamili. Kama hatakuwa amefika basi nitaondoka. Kwa sababu sipo eneo salama na nimekuja na ulinzi mdogo sana. Sidhani kama nyie mpo tayari kulisaidia jeshi la polisi kupata majibu sahihi kama kuna chochote kibaya kitakachonikuta hapa. Rais aliongea kwa anatizama saa, ilikuwa ni saa 1:17 usiku. Inspector Magula alikuwa anasali kimoyomoyo Winfred Tedo afike kabla ya saa 2 kamili. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana jambo hili liishe kwa amani. Vipi kama mazungumzo yenu yataenda vizuri, ni jambo gani ambalo utalifanya kama sehemu ya kujipongeza? Inspector Magula aliamua kumuuliza swali hilo rais ili wasahau kuhusu muda ambao alikuwa anazungumzia sana. Hiki kijiji hakina barabara nzuri. Hilo nimeligundua leo. Hivyo basi nitaagiza Wizara ya Ujenzi ijenge barabara nzuri kwenye kijiji hiki. Hilo litatosha kabisa kutunza historia ya kikao hiki ambacho kinafanyika leo hapa. Hakika ulifaa kuwa rais wa nchi. Una mawazo ambayo yamejenga kuwasaidia sana wananchi kuliko ambavyo unajipendelea mwenyewe. Amini kiongozi wa nchi. Na kuambia hili jambo liweke kichwani mwako. Sehemu pekee ambayo kiongozi anaweza kupendwa na viongozi wenzake na mambo yakawa yako sawa ni kwenye familia. Baba na mama. Hili ndio eneo ambalo viongozi wanaweza kupendana na mambo yakawa yanaenda sawa kabisa. Ila sehemu nyingine zote ukiona kwamba viongozi wenzako wanakupenda sana, ujue kuna mahali unawakosea sana wale ambao unawaongoza. Na ndio maana kiongozi mzuri ni yule anayependwa na wale anaowaongoza na sio wale ambao anaongoza nao. Kichwani uko vizuri sana. Natamani uongoze hii nchi kwa miaka mingi sana. Hilo natamani wewe. Kwenye nchi hapa kuna watu jina langu likitajwa wanaziba masikio. Hawapendi hata kunisikia. Ila hilo halinisumbui kwa sababu najua siwezi kupendwa na kila mtu. Na ukiwa kiongozi unakuwa ni mmoja kati ya makundi ya watu ambao wanachukiwa sana. Mazungumzo yakaendelea na dakika zilisogea kwa kasi, kila mmoja alikuwa anachungulia saa yake. Saa 1:52 taa za mwanga wa gari zikaonekanika zikija upande huu wa nyumba. Walinzi wawili ambao walikuwa wamesimama mwanzo wa eneo la Kiguu walisimamisha gari hiyo na kuambia waliokuweko ndani washuke. Mzee Winfred Tedo pekee ndiye ambaye alikuwa ameshuka kwenye gari hilo. Walimkagua kisha wakamruhusu kusogea alipokuwa amekaa Rais London Donovan. IGP Hakawa na Inspector Magula. Kiguu aliachia gongo lake alilokuwa anamsaidia kutembea kwa urahisi, alimkimbilia Winfred Tedo akirukaruka kwa mguu mmoja na kwenda kumkumbatia kwa hisia kali sana. Rais London Donovan, IGP Hakawa na Inspector Magula walishangaa sana namna jinsi ambavyo Kiguu alikuwa anamkubali sana Winfred Tedo. Kwa rais hili ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na mbabe huyo wa nchi ya Tikengo.
Mtu ambaye ana ujasiri mkubwa wa kuua vigogo wa zamani wa taasisi za usalama ambao walifanya madudu na sheria ikawafumbia macho. Mwanaume ambaye ameamua kutumia utajiri wake kuhakikisha vigogo hao 24 wanaliona kaburi. Hafanani kabisa na jina lake, hafanani na matukio ya kutisha anayofanya. Sijui ni nini ambacho kimemfanya kuwa hivyo alivyo. Sijui ni nini ambacho kimemfanya akawa ni mtu takatili sana ambaye haogopi kumwaga damu za watu. Leo nitapata majibu ya maswali magumu ninayojiulizaga kuhusu huyo mtu. Rais aliongea na nafsi yake wakati akiwa anamtizama Winfred Tedo alipokuwa anasalimiana na mke wa Kiguu. Winfred Tedo baada ya kusalimia wenyeji alisogea hapo aliposimama watu hao watatu. Rais London Donovani alizidi kumtizama kwa umakini mtu huyo. Usoni hakuonekanika kuwa na hofu wala aina yoyote ile ya uoga kwa watu anaokutana nao. Hii ilimpa picha halisi ni mtu aina gani anaenda kuzungumza naye. Je, atafanikiwa kumshawishi Winfred Tedo kuachana na mpango wa saa 23 na dakika 20 nyaraka, au na yeye atakwama kwenye kipengele cha mtihani anayotoa mwamba huyo? Msikilizaji, sehemu ya 9 tunaweka kituo hapa msikilizaji. Utamu zaidi tunaenda kumalizia kwenye sehemu ya 10 ya msimu wa pili. Halafu tutakuwa na msimu wa 3. Msimu wa 3 utakuwepo, ndio utakuwepo. Tukutane basi katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa pili. Bye bye. Na ukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Rais Donovani alikuwa ameshafika nyumbani kwa Kiguu na alikuwa amekaa pale na Inspector Magula akiwa anamsubiri Bwana Winfred Tedo. Mwamba alifika pale na Kiguu alikuwa ameachia gongo lake lililomsaidia kutembea kwa urahisi. Alimkimbia Winfred Tedo akarukaruka kwa mguu mmoja na kwenda kumkumbatia kwa hisia kali sana. Rais London Donovani, IGP Hakao na Inspector Magula alikuwa ameshangaa sana namna ambavyo Kiguu alikuwa anamkubali sana Winfred Tedo. Kwa rais, hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na mbabe huyo wa nchi ya Tikengo, mtu ambaye ana ujasiri mkubwa wa kuua vigogo wa zamani wa taasisi ya usalama ambao walifanya madudu na kufumbiwa macho na sheria. Mwanaume ambaye ameamua kutumia utajiri wake kuhakikisha kwamba vigogo hao 24 wanaliona kaburi. Usoni hakuonesha kuwa na hofu kabisa wala aina yoyote ile ya uoga na mtu aliyekuwa anakutana naye. Hii ilimpa picha halisi rais ni mtu aina gani ambaye anaenda kuzungumza naye. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja basi kwa utulivu sana katika sehemu ya 10 tukiwa tunafunga msimu wa pili, lakini baada ya hapa tutakuwa na msimu wa 3 pia vile vile. Simulizi yetu ni dakika 23 za Mbeba Nyaraka, mtunzi ni George Daktani SR, director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic kama kawaida kukujuza nini kilijili katika simulizi yetu tamu kweli kweli ya mapigano, ujasusi na mambo kama hayo. Sasa hapa IGP Hakao alimkaribisha Winfred Tedo kwa bashasha, huku Inspector Magula akionekana kumshangaa sana mzee huyo kama mtu ambaye hajawahi kumuona hapo kabla. Winfred Tedo baada ya kusalimiana na wawili hao alimgeukia Rais London Donovani. Rais alijilazimisha kutabasamu kisha walipeana mikono kusalimiana. Kimya cha sekunde 30 kilipita katikati yao baada ya kuketi. Ni miaka mingi imepita sijakuona. Nilisikia tu kwamba umeshakuwa rais wa nchi yetu, basi nikaliombea taifa baraka na neema kwa Mungu. Atusaidie kukusaidia kuliongoza taifa letu. Nashukuru dua zangu na zingine pia za Wanatikengo wengi sana zimefanya kazi. Mpaka sasa hivi tunashuhudia ukiongoza kwa busara sana, hekima na akili nyingi. Kwenye uongozi wako mimi nakupongeza sana. Winfred Tedo amevunja ukimya kwa kuzungumza maneno hayo. Mke wa Kiguu alileta bilika la kahawa na kuliweka karibu na miguu ya Inspector Magula. Alikuwa ni mdogo kuliko wote hapo na hivyo hiyo ilikuwa ni kazi yake yeye. Wakubwa wasingeweza kujimiminia kahawa wenyewe wakati mdogo huyo yupo. Rais alitabasamu kusikia maneno ya Winfred Tedo. Nashukuru sana, ni bahati kusikia ukinipongeza, lakini ningetamani niambie ni wapi nakosea, kwa sababu mlio nje ni rahisi sana kuona makosa kuliko tulio ndani. Rais London Donovan alikuwa ameongea kwa anapokea kikombe cha kahawa. Alikunywa mara mbili tu kikawa kitupu, akakirejesha kwa Inspector Magula ambaye alikiosha na kuweka kahawa nyingine.
Kama Mwenyezi Mungu atanibariki siku nyingi za kuishi, basi tutapata siku nyingine ni kuonyeshe maeneo matatu ambayo unaharibu sana. Unafanya vibaya sana, ila wasaidizi wako hawawezi kukuambia kwa sababu wanakuogopa. Ni kawaida watu ambao wanakuzunguka ukishawazidi nguvu wanaogopa kukushauri hata kwenye vitu ambavyo vingesaidia sana kukujenga. Hata kama utaomba ukosoe, lakini hawatafanya hivyo hata mara moja. Ungefanya hisani tu kuniambia mimi kama mdogo wako, nipo tayari kukusikiliza na kwenda kurekebisha kwenye maeneo yote ya matatu. Atuzungumze kile ambacho kimetuleta hapa, ama mengine tuchelewesha tu muda wetu. Nimeitikia wito, niambie ni jambo gani limekufanya uhitaji kukutana na mimi. Kumekuwa na wimbi wa vifo vya watu ambao walifanya kazi kwenye taasisi za usalama wa taifa miaka ya nyuma. Nimepata taarifa unahusika na hilo. Hivyo nikiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa nimeona nionane na wewe ili tuzungumze kama wazazi wa taifa hili. Tusiache taifa lichafuke damu. Tusiache jiji la Lekambi ambalo linasifika kwa kuwa jiji lenye maendeleo zaidi kwa Afrika Mashariki liwe kwenye hali ya kutisha kama hii hapa ya sasa. Rais alikuwa ameongea maneno ambayo alimfanya Winfred Tedo kutabasamu wakati akirudisha mezani kikombe cha kahawa. Tuzungumze kama wazazi wa taifa hili. Vipi kama nitasema kwamba sihusiki na hilo? Nitakukamata kwa kosa jingine. Si unajua una makosa mengi. Una maana kwamba nikikubali utanikamata kwa sababu ya hilo wimbi la mauaji? Kwa nini sikukamate? Achichichichichi. Hivi nadhani nimekuja hapa ili nikamatwe? Anipe jibu moja tu, unahusika na hilo wimbi au hahusiki nalo? Rais London Donovan alimuuliza mzee Winfred Tedo kwa ukali mpaka walinzi wake wanne wakasogea hapo kutaka kujua nini kinaendelea hapo. Mzee Winfred Tedo alicheka kwa dharau kisha akamtizama Inspector Maguru na IGP akawa, vipi, hamkumueleza hapo kabla kwamba anakuja kufanya makubaliano ya amani au? Winfred Tedo aliwauliza wawili hao huku akiwa anamtizama usoni Rais London Donovan ambaye alishajisahau na kutaka kutumia madaraka yake kwenye hili. Majina yangu ambayo unaweza kuwa umeyasikia sehemu ni Winfred Tedo. Ila napokutana na mtu kama hivi waga naitwa Babu wa Mipango. Hili jina sijapewa bure. Ni jina ambalo nilipewa nilipokuwa nimeanza kufuatilia ukweli kuhusu kifo cha mke wangu. Watu niliokuwa nakutana nao wakawa wananiona mimi ni mzee mwenye mipango mingi sana. Mimi najua mengi, mambo mengi sana ya siri ndani ya nchi hapa, mazuri na mabaya. Mazuri nikiyasema mbele za watu watakupenda na watataka utawale mpaka kifo chako. Ila hapo hapo nikiwaambia kuhusu mabaya yao na watu wabaya ambao wanaishi chini ya mbawa zako, taifa hili bado halina barabara za kutosha hayo maandamano. Mpaka watoto na wazee watataka utoke kwenye kiti cha urais. Ila sasa jambo zuri kuhusu watu kama mimi, waga tunakaa kimya. Kwa sababu tukifungua vinywa vyetu kusema chochote kile, basi utambue amani ya nchi itakuwa imeingia mchanga. Je, upo tayari niseme hapa ni wapi umemficha Jalala Hashim Jalala? Huyu hapa ni mkuu wa jeshi la polisi, hawezi kabisa kujua hilo. Ila mimi najua, na hata mtu akitaka hivi sasa nimpeleke alipo Jalala, nampeleka. Je, niseme hapa alipo huyo mtu? Jeshi la polisi kesho limpate mtu ambaye anatafutwa zaidi hapa nchini. Winfred Tedo alimuuliza Rais London Donovan ambaye alivua miwani na kuikunja kisha kama ameweka mezani. Naombeni mtupishe kidogo tubaki wawili. Rais London Donovan aliwaambia IGP Hakawa na Inspector Magula. Wawili hao walinyanyuka na kuondoka eneo hilo. Walibaki wawili. Rais London Donovan alishapigwa mkwara na mtu kutaka kutaja eneo alomficha mtu mmoja kati ya watu wake muhimu ambao wanatafutwa na jeshi la polisi. Au na sisi tutoke, msikilizaji, baki waongee wenyewe. Awe kwa umbea wetu hamna atoki mtu hapa. Mnasemaje msikilizaji wangu? Tutoke au vipi? Na kusikia nasema atoki mtu. Ngoja tuwasikilizie hapa. Nini ambacho kinaongelewa? Siwezi kuamini kwa chochote kile mpaka uniambie ni wapi alipo Jalala Hashim Jalala. Kwenye makaratasi inaonyesha Jalala aliingia jijini Paris mwezi wa 7 mwaka huu. Na yupo kwenye kitongoji cha Bado mpaka leo. Nyumba inayoonekana hapo ni Giraffe A23 Street. Ila ukweli ni kuwa mtu huyo yupo hapa hapa nchini na anaishi mtaa wa Makoma nyumba namba 616. Anaishi peke yake hivyo. Mahitaji muhimu waga mnapeleka mpaka wanawake wa kulala naye. Anawapata. Ni anikuulize kitu kimoja. Unawezaje kuyajua yote hayo kwenye kichwa chako kimoja tu hicho hicho? Amina na vichwa vitatu. Kichwa hiki kama hiki kichwa, afu na kichwa cha chini na kichwa cha chaja. Vichwa vitatu haviwezi kushindwa kutunza kumbukumbu hizo. Utani tuweke pembeni. Kwa nini ulimua Benson Richard Sabobo? Mtu wa kwanza kugundua ukatili mkubwa uliokuwa unafanywa na TSIS ni Karatasi Zamba. Wakati anataka kuchukua hatua ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria, walituma mmoja akampiga risasi na bwana mdogo akafa.
Lakini kifo hiki kisingekuwepo kama rafiki wa Cletus Zamba asingemsaliti. Benson Wechesa Bobo akiwa ndiye rafiki yake wa pekee ambaye alikuwa anafanya naye kazi. Alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa ameonyeshwa siri hiyo. Bahati mbaya sana naye kama amemsaliti Cletus Zamba kwa kumsemelea kwa wakubwa zake. Na wakubwa hao ndio walikuwa wametuma mtu kuja kufanya mauaji ya mtu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Hakuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Hanieleze kwa nini mmemua mwanasheria Ambwene Mwakibanzi. Mwanasheria huyo ndiye mtu ambaye alikuwa amemtetea muuaji wa Cletus Zamba. Nikiwa kama baba mkwe, nilifanya kila niwezalo mtu huyo ahukumiwe, ila mwanasheria huyo alicheza na mbinu chafu, wakashinda kesi yao. Hapo pia haukuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Sawa, nieleze basi kwa nini Dr. Chrysostome Maniba? Awaga hatukatishi wewe mtu bila sababu ya msingi. Labda wewe macho yako hayaoni kama hayo wanayofanya yanaweza kuwa ni sababu ya msingi ya vifo vyao. Niambie Dr. Christopher Maniba alifanya nini? Dr. Christopher Maniba alimuua mwanariadha Samuel Wechembo na mama yake ili wawili hao wasiendelee kumdai pesa ambazo alishaziweka mfukoni. Nilitangulia kumfuata Dr. Christopher Maniba na kumwambia kwamba akaombe msamaha kwa mzee wa Chembe, lakini ombi lake halikukubalika. Hivyo tulikula kichwa chake. Swali langu la mwisho, unafanya hivyo ukiwa kama nani? Nafanya hivyo kwa sababu nchi yetu ya Tikengo haina chombo cha usalama au usimamizi wa sheria ambacho kinaweza kutenda haki kipindi watu hawa wanapofikishwa vizimbani. Hivyo mimi nasema kwa niaba ya vyombo vya usalama na mahakama, natoa hukumu stahiki kwa kila mtu ambaye alivunja sheria na sheria zikashindwa kufanya kazi. Winfred alijibu kwa kujiamini. Hali hiyo ilimfanya Rais London Donovani kuishiwa maneno. Kila alikuwa anatamani kuuliza, alihisi Winfred atakuwa na jibu lake tayari. Akanajiminia kahawa kisha akainywa ili kutuliza kichwa kabla hajapiga hatua zaidi za kwenda mbele kwenye mazungumzo. Sijawahi kufanya hivi huko nyuma, ila nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimeelezwa kiundani kile ambacho unakifanya wewe. Ombi langu mimi kwako nikiwa rais wa taifa hili, naomba usiendelee kufanya mauaji haya. Naomba uviachie vyombo vyenye mamlaka kufanya hivyo. Nitafanya kila kitu kitakuwa mahali pake. Ni ombi langu tu hilo. Natumai mtanielewa. Mimi ni mtu mkubwa kwenye taifa hili. Nimeacha shughuli zangu kuja kuzungumza nawe hapa. Naomba nitazame hilo vizuri. Ewe ni mtu mkubwa kwenye taifa hili. Ah, nimekuelewa. Nipo tayari kuachana na mpango huu. Mzee Winfred aliongea kana mtizamo usoni Rais London Donovani ambaye alikuwa ametabasamu kusikia hivyo. Nitaachana na mpango huu iwapo tu utakuwa tayari kufanya kile ambacho mimi nataka wewe ufanye. Je, utakuwa tayari kufanya? Mzee Winfred aliuliza swali na kumshangaza Rais London Donovani ambaye alidhani kwamba mtu huyo amekubali bila sharti lolote lile. Unataka nifanye nini? Nadhani unafahamu njia uliyotumia kuingia Ikulu, eh? Swali zito la mzee Winfred kwenda kwa rais lilimfanya kiongozi huyo kuhisi baridi mwilini mwake. Hakujibu chochote zaidi ya kubaki kimya akimtazama usoni mtu ambaye alikuwa mbele yake. Mtu aliyechonga njia yake kuingia Ikulu ni Joseph Hoseji. Japo ametuletea rais ambaye anafanya vizuri kwenye taifa letu baada ya kupita marais wengi, ila hakuna nchi ambayo inahitaji kuwa na watu wa aina yake. Nimemtafuta sana Joseph Hoseji. Nikapata taarifa kwamba umempa shavu Ikulu. Anasimamia wafanyakazi wote ndani ya Ikulu yako. Hongera sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unakumbuka fadhila. Sasa muda umefika na unatakiwa kumpeleka Joseph Hoseji mikononi mwa jeshi la polisi. Au kama uwezi, wape ruhusa polisi wamkamate Joseph Hoseji kwa sababu ana makosa mengi sana ya jinai. Nataka kuona mahakama ikiwa inamhukumu Joseph Hoseji kwenda kwenye gereza la Daka, akaishi huko kwa maisha yake yote yaliyobaki. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni Fredrick Reiche. Nadhani unafahamu kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ni katili kushinda Frederick Reiche alipokuwa mkurugenzi wa mkuu wa TSIS. Amefanya kila aina ya unyama akiwepo kwenye kiti hicho. Sasa tusimwache Frederick Reiche akaendelea kuishi maisha haya ya kawaida na binadamu wa kawaida. Tuma jeshi la polisi likamkamate Frederick Reiche kisha ahukumiwe kwa makosa yake ambayo ameyatenda akiwa kwenye kivuli cha idara ya usalama wa taifa. Kwa kuwa tayari kwenye gereza la Daka atakuwa ameshaenda Joseph Hoseji, basi huyu mpeleke kwenye gereza la Dekeu. Huku akaishi maisha yake yote yaliyobaki. Hastahili kabisa kuendelea kubaki huku tunakoishi sisi. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu na wa mwisho kabisa ni Jalala Hashim Jalala. Kwa huyu sitaelezea sana kile ambacho amekifanya, ila nikwambie tu nafsi za wapinzani ambazo alikuwa amezichukua ili kukusafishia wewe njia ya kwenda Ikulu ndio hizo ambazo zimemweka kwenye orodha yangu mimi. Najua wewe ni shahidi namba moja wa ninachosema kuhusu Jalala.
Hivyo isaidie mahakama ili mtu huyo ahukumiwe adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Ukifanya niliyokuambia, mimi nitaachana kabisa na mpango wangu. Nitarudi kijijini kwetu nikaishi kwa amani kabisa na wajukuu zangu. Najua huwezi kushindwa. Wewe ni mtu mkubwa kwenye taifa hili. Huwezi kushindwa kwenye hili hata kama lina ugumu kiasi gani. Winfred Tedo alimaliza kuongea maneno hayo na kuweka tabasamu usoni mwake. Rais Ronald Donovan jasho lilimtiririka. Huwaga anasifika kwa maarifa yake na kuwa na hali ya ushawishi, ila mbele ya Winfred Tedo hapa ni pagumu mno. Na vipi kama nitasema siwezi kufanya hayo ambayo unataka niyafanye? Basi utatakiwa kukaa kando uniache nifanye ninachokifanya. Na vipi kama nitatumia nguvu kukulazimisha wewe kuachana na huo mpango? Ukitaka kutumia nguvu utakuwa unakosea, kwa sababu utasababisha wale unaowatuma kupoteza maisha. Asiogope hilo, ila nimebaini kwamba unaogopa kuingia kwenye vita dhidi yangu mimi. Usinichekeshe wewe. Unataka kuingia kwenye vita wakati hata maana ya neno vita lenyewe ulijui. Nenda ukafikiria kuhusu hayo niliyokuambia. Jitahidi unipe majibu haraka sana, kwa sababu siku hizi kila jua linapokuwa linazama tunahakikisha kwamba tunazika mmoja. Wamebaki 18. Maana huyu mmoja tayari hana miguu, hivyo wakati wote ule naweza kumkata kichwa. Mzee Winfred Tedo aliongea kwa kujiamini na kumuonesha rais ishara ya kuchinja kwa kiganja chake kupitisha kooni. Rais Ronald Donovan aliinuka akiwa na hasira. Alimuona Winfred Tedo kama mtu mwenye dharau dhidi yake ambaye amewahi kukutana naye. Aliondoka eneo hilo pasi na kuaga. IGP akawa alimkimbilia bosi wake huku akiwa kimya asiseme chochote kile. Rais aligeuka kumtazama Winfred Tedo kisha akaingia kwenye gari na kuondoka, hasira mpaka kifua chake kilikuwa kimevimba. IGP alipunga mkono na kuondoka na gari lake. Aliwaambia dereva ajitahidi sana kuyakimbiza magari ya mbele ili isionekane kama alibaki huku kuzungumza na Winfred Tedo. Inspector Magula alibaki kuzungumza na Winfred Tedo ambaye alikuwa akimalizia kahawa yake. Vipi, mbona ameondoka namna ile? Mmeshindwa kufikia makubaliano? Inspector Magula aliongea huku akiwa anaosha kikombe cha kahawa. Alipotaka kumwekea tena Winfred Tedo alikataa na kusema imetosha. Nimemuomba wapeleke mahakamani watu watatu ambao walimpeleka Ikulu kwa njia za panya. Amekasirika na ameondoka pasi na kuniaga. Unajua watu kama wao wanafanya vitu akizani ni siri haziwezi kutoka watu wakazifahamu. Hivyo anapokuja kukuta kila kitu kipo wazi kwa mtu kama mimi, wago anachanganyikiwa sana. Hapa si ndio unapima akili ya mtu. Akiwa mpumbavu atatuma watu waje kuniua. Ila akiwa mwenye hekima atanitazama mimi kama rafiki ambaye nataka kumuondolea vikwazo kwenye uongozi wake. Kwa hiyo unavyomfahamu rais huyo, unahisi anaweza kunifanya rafiki au atachagua kuwa mpumbavu? Atachagua kuwa rafiki. Rais Ronald Donovan ni mtu ambaye anaruhusu ubongo wake ufanye kazi pale anapokuwa anakumbwa na vikwazo vikubwa sana kama hivi. Lakini sijaelewa hapo kwa nini umesema kwamba atakuwa unamuondolea vikwazo kwenye uongozi wake. Kwenye maisha ya binadamu hapa duniani, mtu yeyote yule ambaye ana siri yako mbaya, yani ile siri ambayo ikitoka hadharani unadhalilika, huyo mtu anakushikilia mateka maisha yako yote. Ndio maana ikitokea kwamba mwanaume mwenye heshima zake ameingiliwa kinyume na maumbile, gharama na maumivu makubwa ni kutunza ile siri na sio kitendo alichokimefanyiwa. Maumivu ya pale alipokuwa amepitiwa yanaweza kupoa, ila maumivu ya jambo hilo kujulikanika hadharani hawezi kupona kwa maisha yake yote. Na ndio maana wanaume wengi wanaishia kujiua tu baada ya kitendo hicho, kwa sababu anajua kama jambo hilo litajulikana basi maisha hayatafaa chochote kile. Hapa nimewazungumzia wanaume. Kwa mfano umenielewa nadhani. Hapo namaanisha kwamba hao watu ambao wana siri za rais kuingia madarakani kwa kupitia mlango wa nyuma ni kikwazo kikubwa sana kwenye uongozi wake. Sio dakta, umenipata vilivyo. Mazungumzo kati ya Winfred Tedo na Inspector Magula yalizidi kunoga. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Winfred Tedo alipenda sana kuzungumza na kijana huyu mchapakazi. Alitamani asiwe askari wa jeshi la polisi ili afanye naye kazi, ila ndio hivyo tena. Kwenye maisha yake hajawahi kumwamini askari yoyote yule. Na hii kitu msikilizaji, nakwambia, usijaribu kufanya urafiki na askari yoyote kwenye maisha yako. Hawa jamaa sijui, lakini nakwambia hivyo. Kama una urafiki na askari hakikisha kwamba ni ndugu yako, lakini nje ya hapo utakuja kunishukuru baadaye. Utakuja kunishukuru baadaye. Au utakuja kusema nilisema kweli utakapokukuta. Msitu wa barafu. Ni saa 8 za usiku ndani ya maficho yao waliokuwa na hifadhi kwa muda, Sarah Tedo na Loliti walikuwa wamelala baada ya kumaliza kupanga mipango kazi iliyokuwa iko mbele yao. Isabella kabaki macho kulinda eneo hilo. Kupitia kompyuta inayoonyesha eneo la nje la jengo hilo, alimuona mwanaume ambaye amevaa suti rangi ya blue na kofia nyeusi. Chini alikuwa amevaa kiatu cheusi ambacho kilichafuka sana na matope. Kifuani alikuwa amekumbatia panga lake lililokuwa liko ndani ya ala. Isabella alivuta picha ya mtu na kumtazama kwa vizuri usoni. Sura ilikuwa ni ngeni kabisa, ila alikuwa anahisi kuna kitu sio kigeni hapo. Kila alivyokuwa anamtizama, baada ya kufikiria sana, alikumbuka aliambiwa kwamba kuna mtu mbaya mmoja ambaye yeye huaga anavaa suti ya blue. Jibu likamjia kichwani jina la Gizadi. Aisee, je, amefikaje hapo kiumbe huyu? Na itakuwaje kwa walio ndani? Ni wanawake watupu. Je, wataweza kumzuia Gizadi au ndio tufumbe macho tusione unyama utakaofanyika leo? Basi msikilizaji, baki hapa hapa. Ndio kwanza tuko katika sehemu ya 10 tunaendelea nayo. Na kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi wewe hapo ulipo ni kuhakikisha tu kwamba unaisubiria msimu wa 3 wa simulizi kuendelea kupata burudani. Nadhani unajifunza vitu vingi sana kupitia simulizi, hasa hekima za mzee Alfred Taylor. Kwa hiyo kama ujifunzi basi najifunza. Najiona kama mimi ni mzee aise kabisa yani. Wewe unajiona kama nani humu ndani, Isabella au Sarah Taylor au nani? Dondosha kwenye comment hapo chini wakati tunasubiria msimu wa 3 kwa uzuri kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMix hapo unakuwa unapata msimu wa 3, lakini kupitia nambari 0677062012 pale WhatsApp unaupata msimu wa 3 kwa uzuri sana. Tuendelee kwa pamoja kujua nini kilijili zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu. Baki na mimi. Hali ya hewa ilikuwa ni baridi kali ndani ya msitu huo. Kupitia kompyuta hiyo, Isabella aliweza kumuona Gizadi akinyosha vidole vyake na mara kadhaa alivipuliza kwa kinywa chake ili kutoa hewa yenye joto imsaidie kuvipa joto vidole vyake. Isabella aliendelea kumtizama mtu huyo ambaye alisogea na kusimama mbele ya uwanja mkubwa uliokuwa mbele ya nyumba. Umefuata nini usiku wote huu? Isabella alijiuliza huku akiwa anachukua simu na kutuma ujumbe wa maandishi kwenda kwa babu yake. Alisubiri kujibiwa lakini palikuwa pa kimya. Aliinuka kwenye kiti hicho na kwenda kwenye sebule ambayo alikuwa amewacha Loleti na mama yake. Wote wawili walikuwa wamelala usingizi mzito. Alitaka kurudi kwenye chumba cha ulinzi akasita. Alinyoka moja kwa moja mpaka kwenye chumba alichokuwa amehifadhi masanduku ya silaha. Alivuta sanduku lililokuwa limetunza mapanga, visu na silaha zingine za kininja. Aliingiza namba za seli, sanduku hilo likafunguka. Akashusha pumzi na kushukuru kuwa licha ya siku nyingi za kutolifungua sanduku hilo, lakini bado anakumbuka namba za seli. Alichukua panga moja refu na lenye uzito wa kutosha, alirudisha sanduku hilo kwenye eneo lake kisha akawa ameenda chumbani. Alivaa raba na fulana ambayo iliushika sana mwili wake. Juu ya fulana hiyo alikuwa amevaa nguo ngumu ambayo itamkinga dhidi ya makali ya upanga kwenye sehemu za juu za mwili wake. Alimaliza kufunga nywele zake kwa kibanio kisha akawa ametoka akiwa na panga mkononi. Moyoni hakuwa na hofu licha ya kujua anaenda kupambana na kiumbe hatari mno. Alifungua mlango wa ndani wa chuma ambao ulikuwa unafunguka kwa kutumia nywila maalumu, kisha alifungua mlango ambao ulimtoa nje kabisa. Gizadi alikuwa ameanza kupiga makofi baada ya kusikia sauti ya mlango kufunguliwa, lakini ghafla aliacha kupiga makofi na kusimama akiwa anamshangaa Isabella. Alichungulia kulia na kushoto kama kuna mtu mwingine ambaye anakuja, lakini Isabella alisimama peke yake akiwa amekamata panga lililokuwa liko ndani ya ala yake. Sijaelewa, ina maana kwamba ndo wamekutuma wewe au umejitokea tu? Gizadi aliuliza kwa mshangao huku akiwa anaendelea kutizama mlangoni kama hakuna mtu yeyote ambaye anafuata. Macho yake yaliambulia patupu, hapakuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anamfuata Isabella nyuma yake. Kwa hiyo sasa umetoka nje kufanya nini? Nieleze kilichokuleta hapa ni kitu gani? Samahani, naomba uwe na heshima unapozungumza na mimi. Mimi ni mkubwa sana na sistahili kabisa hizo dharau. Uwe mkubwa uwe. Isabella alishangaa akushindwa kumalizia sentensi yake hiyo moja. Gizadi alikimbia hatua 8 kwenda kushoto. Alipokuja kugeuza na kurudi, Isabella macho yake hayakuweza kumuona. Alikuwa anatembea na kasi ya upepo. Ilisikika sauti tu na masikioni mwa Isabella namna jinsi upepo ulivyokuwa unavuma kwa kasi mtu huyo alipokuwa amekatiza mbele yake. Isabella alikamata bega lake na kutupa ala chini. Alilishika kisawasawa kwa mikono miwili huku akiwa anasimama tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Gizadi ambaye hakujulikana amejificha wapi. Alirudi nyuma hatua 3 kisha akawa amesimama kwa kuchuchumalia. Ghafla mkono ukamgusa begani. Shh. Sauti kasikia kutoka nyuma yake. Isabella alipogeuka alishtuka kumwona mama yake mkononi alikuwa ana gobore lake ambalo analitumia kwenye kazi. Isabella alisimama mbele na mamake alikuwa yuko nyuma akiwa amekamata bunduki ipo tayari, adui akileta za kuleta basi anamshambulia. Ukimya wa dakika moja ulipita wakati kila mmoja akiangaza macho yake huko. Ghafla mtu huyo akajitokeza kutoka nyuma ya mti ambao ulikuwa uko mita 30 kutoka aliposimama. Sarah Taylor alimtizama kwa umakini mtu huyo, kwa nguvu alimshika begani Isabella na kumwambia kwa sauti ya ukali, "Rudi ndani haraka sana."
Rudi ndani haraka nakwambia. Hapana mama, siendi. We, rudi ndani haraka nimesema. Rudi ndani. Sarataido aliongea huku akiwa anamsukuma kabisa Isabella ambaye alikataa kufanya hivyo. Gizadi alianza kucheka baada ya kuona Sarataido anaogopa mtoto wake asibaki nje. Ni mama, hivyo alikuwa na haki ya kumlinda mtoto wake dhidi ya hatari. Sarataido aliposikia kicheko hicho aligeuka na kukoki tena bunduki yake ya kuulia tembo. Ni miaka mingi imepita hatujaona na Sara. Bahati mbaya sana tunakutana siku kama ya leo nikiwa nimekuja kwa ajili ya kazi special. Mpaka mmetoka nje nyewe wawili, ina maana kwamba mzee hayupo ndani. Au nitakuwa nakosea? Nisikilize wewe shetani. Ni heri ukaendelea kuchezesha mdomo wako kuliko kupiga hatua moja kusogea hapo hapa nilipo. Nitakusambaratisha mara moja. Ishi hapo hapo. Ah, Sara, unanijua mimi sio aina ya watu ambao wanaogopa ulimi wa mtu. Vitisho hapa sio sehemu yake kabisa. Unahisi kwamba utakuwa na mikono yenye kasi ya kunipiga risasi mimi kabla sijakufikia? Utakuwa umejifunza wapi wewe? Siongezi neno kwenye yale ambayo niliyokuambia. Ukisogeza mguu wako hapa na kufumua na hii kitu. Oh, haya sawa, basi acha niende mie. Gizadi alikumbatia panga lake na kugeuka akapiga hatua kuondoka. Sarataido mwili ukamsisimuka na hakutaka kupuuzia ishara hiyo. Alishambulia kwa risasi mbili lakini zote zilipiga hewa. Gizadi alikuwa anakuja sasa kwa kasi ya ajabu na alikimbia zigzag. Sarataido alishambulia tena, Gizadi alichumpa na kuzunguka sarakasi tatu hewani. Sara alikoki bunduki yake na kushambulia risasi mbili za mwisho. Gizadi akaenda kushoto, risasi zikatua upande wa kulia. Sarataido alikuwa anataka kuongeza risasi lakini kabla hajaiweka hata moja, panga lilikuwa liko shingoni mwake. Gizadi alitabasamu huku akiwa anamtizama usoni mwanamke huyo ambaye aliinua shingo yake. Sara, unanifahamu vizuri kwamba waga sipigani na wanawake isipokuwa tu pale itakapokuwa imetokea nimepata kazi ya kumpumzisha kwa amani. Hili panga hapa lina sumu kali sana. Nikuachia kidonda tu kwenye mwili wako basi kupona ni mpaka nikupe dawa mimi mwenyewe. Niambie babako yuko wapi? Can you let her and let us fight? Please, mwache aende na upambane na mimi. Hicho ndicho Isabella alikuwa amekiongea. Aliongea kauli hiyo Isabella ambayo ilikuwa imetaka kumfanya Sara atikisike, lakini Gizadi akamkumbusha kumsogeza panga karibu zaidi. Gizadi alimtizama Isabella kisha akamtizama Sara. Walikuwa wanafanana kwa sura ya asili ya Sara mwenyewe. Kabla hajamfundisha kutembea mtoto, mnatakiwa kumwambia ukweli kwamba miguu yake itakanyaga sehemu nyingi, lakini haitakuwa na uwezo wa kukanyaga juu ya maji. Msipomwambia hivyo mtampoteza mtoto. Siku akiona bahari imetulia atatamani kukanyaga juu yake na atazama na atafia ndani yake na kirefu. Gizadi alimwambia Sara ambaye alikuwa anamtizama kwa jicho la chuki sana. Kama mzee hayupo basi mpigeni simu. Mwambieni kwamba nimempa masaa mawili awe hapa. Akichelewa tu na wakata vichwa nyie wote wawili. Halafu hivyo vichwa vyenu atakuja kuvifuata kwangu kama hatoku. Kabla Gizadi hajamaliza kusema neno yake ya dharau ilitupa star moja, na wakati inakuja upande wake alisikia, na kwa kasi ajabu alipangua kwa panga kisha akawa amezunguka na kumpiga teke zito tumboni Sara Taido. Ilikuja star nyingine kwenye usawa tumbo lake, lakini alizunguka sarakasi ya kimbunga ikapita na kwenda kutua kwenye mti. Aliposimama panga lilikuwa linakuja usawa wa shingo yake, akapangua kisha akamzunguka mtu aliyekuwa anamshambulia kwa kasi. Alienda nyuma yake, binti aligeuka kushoto na Gizadi alizunguka naye kulia, hivyo bado akabaki yuko nyuma yake. Alikaza vidole vyake na kumpiga shingoni binti huyo taratibu. Alienda chini kama mkufu ambao ulikuwa unataka kusimamishwa. Isabella alikuja huku akiwa anapiga kelele kabla hajamshambulia na panga mtu huyo mikononi. Alipigwa kwenye viwiko kisha akapigwa na mpini wa panga kwenye kitovu chake. Kwa maumivu makali aliyokuwa anapata kama amepigwa na shoti ya umeme, panga lilitoka mikononi mwake. Alipigwa teke zito la mbavuni likamtupa, akaenda kutua karibu na alipodondokea mama yake. Mama alishindwa kunyanyuka baada ya kupigwa teke kali la tumbo. Isabella alijizoa kwa nguvu akaokota bunduki ya mama yake. Alipotaka kuweka risasi, panga lilikuwa liko shingoni mwake. Haya, nipe mimi hiyo bunduki. Aliongea kwa kana tabasamu. Isabella ambaye alikuwa anakunja uso wake kila kitovu kilipokuwa kinavuta kwa ndani, alitupa chini gobole hilo kisha na yeye alikaa chini akajishika tumboni. Maumivu yalikuwa yamezidi na alikuwa anashindwa kuvumilia. Wote watatu walikuwa wako chini ndani ya dakika mbili tu ambazo Roreti alijaribu kumshambulia Gizadi kwa kumtupia star. Roreti alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Sarataido na binti yake walikuwa wamelala chini wote wawili wanaugulia maumivu ya tumbo. Hapa nje kuna baridi kali sana. Hebu ingieni ndani, mwambieni huyo mzee na msubiria hapa kwa masaa mawili tu. Akichelewa zaidi hapo atakuta viwiliwili vyenu tu pekee. Vichwa naondoka navyo. Gizadi alimwambia Sarataido na bintiye zilikuwa ni dharau zilizokuwa zimevuka mpaka.
Mtu amewapiga na anawapa ushauri wa kulikimbia baridi hapo nje kweli? Gizadi alipiga hatua zake kuondoka, aliwaambia atarudi baada ya masaa mawili. Kama Winfred Tedo atakuwa hajafika basi ataondoka na vichwa vyao. Isabella alijikaza akainuka na kwenda kumvuta Rolet ambaye alikuwa hajitambui. Hakuwa na nguvu za kumbeba, hivyo alimburuza na kuingia naye ndani. Sarah Tedo alijikaza na kuinuka na kwenda ndani akijikongoja. Walipoambiwa Gizadi alikuwa ni kiumbe hatari, walikuwa wanatakiwa kuelewa havikuwa vitisho, alikuwa ni maneno alikuwa amejaa upendo. Wameonjeshwa kidogo tu mapigo ya mtu huyo mmoja kapoteza fahamu na wawili wapo hoi tabani bini. Walituma ujumbe kwa Winfred kama alivyokuwa ameambiwa. Sala alimsisitiza babake awahi kufika kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kumzuia mtu huyo hata kama wamefunga milango, ila bado Gizadi alikuwa na uwezo wa kuingia ndani humo kwa kupitia juu ya paa. Ujumbe haukujibiwa, hivyo walibaki wakiwa na hesabu dakika nusu saa ilishatembea na ujumbe haukujibiwa. Kulikuwa kuna dalili za watu kufa usiku huo, naambiwa. Fredrick Leche baada ya kumtuma Gizadi akaifanya kazi usiku huo huo, aliamua kumtembelea James kwenye mgahawa wake. Kama kawaida alimkuta James akiwa anasaidizana kazi na wafanyakazi wake. Leo hakuwa amekuja kwa shari, alikuja kupoteza muda tu ili mradi muda ufike Gizadi ampe matokeo namna alivyofanikiwa. James alimkaribisha kwa bashasha Fredrick Leche ambaye alikuja na walinzi wake watatu mapacha. James aliwafahamu vijana hao na alitabasamu kuona wanamlinda Fredrick Leche. Vipi, bado una hofu na Winfred Tedo? James aliuliza akiwa anavua apron aliokuwa amevaa. Fredrick Leche alijikuna ndevu zake kisha kajibu, kwa nini umeuliza swali hilo? Naona una ulinzi imara sana hivi sasa. Nimeweka tu ulinzi imara kwa sababu naona wenzangu wamefikwa na mazito. Hivyo kabla ya mimi hajanifikia basi nimejiandaa mapema. Sasa unaonekana kuwa una uso uliochangamka sana siku ya leo. Vipi, kuna habari njema? Sio habari njema sana, ila jambo baya linapokuwa linamkuta adui yako ni wazi kabisa hilo jambo linakuwa ni zuri sana kwa upande mmoja. Hongera sana, nadhani bila shaka huyo adui atakuwa ni wa Winfred Tedo. Ni yeye, wala sina adui mwingine hapa mjini. Jambo gani bado limemkuta? Nimempa kazi Gizadi ya kuniletea kichwa chake. Hivyo hapa nasubiria majibu tu ya muda gani kazi itakamilika. Umempa kazi Gizadi ya kuletea kichwa cha Winfred Tedo? Naam, kijana yuko vizuri sana. Hata kama yuko vizuri namna gani, hatuweza kurudi na kichwa cha Winfred Tedo hapa. Hilo haliwezekani. Liweke kichwa kwenye akili yako, liweke kwenye akili yako hilo. Unajua James umekuwa ni mtu wa kunikatisha tamaa mara nyingi sana. Yaani niwe tu muwazi tu, safari hapa nafasi hiyo ya kunikatisha tamaa siwezi kabisa kukupa. Jaribu wakati mwingine. Gizadi alikuja hapa kwangu na kununua taarifa wapi alipo Winfred Tedo. Amefika dau la bemo milioni 50. Ni pesa nyingi sana kwa mtu kununua taarifa moja, tena inayomhusu raia wa kawaida tu. Mimi nikamuuzia taarifa hiyo. Kumbe kazi umempa wewe. Kama ningejua kazi umempa wewe na unatarajia ifanyike usiku wa leo, basi ningemwambia ukweli. James alikuwa ameongea maneno hayo huku akiwa anaonekana kufikiria jambo. Fredrick Leche usoni alitabasamu, lakini mbona alikasirika sana. Kijana alimwambia kununua taarifa inaweza ikagharimu pesa nyingi sana. Kumbe bemu milioni 50 tu. Kijana kachota taarifa kaenda zake tu kufanya kazi. Ungemwambia ukweli gani? Winfred Tedo leo hayupo kwake kwenye msitu wa barafu. Leo ameenda kukutana na rais huko nje ya jiji. What? Ni hivyo tu. Rais anajaribu kumtuliza Winfred Tedo asiendelee kufanya mauaji. Hivyo walikuwa wamepanga kukutana leo nyumbani kwa Kiguu. Waliowakutanisha ni IGP Hakawa na Inspector Magula. Kwa ninavyomjua Winfred Tedo hawezi kurudi leo huko alikoenda. Akienda kwa Kiguu ni lazima alale huko. Sasa James, najua yote, kwa nini ushirikiane na mimi? Na hilo swali utaniuliza wakati mwingine. Sasa hebu nieleze, rais atafanikiwa kwa alikoenda? Hawezi kufanikiwa kwa sababu watu wa karibu na rais wapo kwenye orodha ya watu 24 ambao Winfred Tedo amewalenga. James alikuwa ameongea mambo mazito kiwepesi sana. Fredrick Leche aliamua kuwa mpole baada ya kugundua mwenzake huyo anajua mambo mengi kuzidi yeye. Nilikwambia kwamba nitadili na Winfred Tedo siku ikitokea amemuua mtu mmoja ambaye mimi nataka afe. Nani huyo mtu? Ni Joseph Hoseji. Ikitokea wamefanikiwa kumuua basi mimi nitamuua Winfred Tedo hata maliza masaa 24. Oh, hapa sasa nimekuelewa. Nilisikia kuhusu ugomvi wenu. Una akili sana kijana. Sasa naomba uniweke karibu yako ili nisipate madhara. Hakuna madhara atakao kukuta kwa sababu watamua Joseph Hoseji alafu mimi nitaua wote. Mpango wao utakuwa umeishia hapo. Wewe na wenzako wengine wote mtakuwa mmepona. Vipi kama hautafanikiwa? Siwezi kutokufanikiwa kwa sababu yeye hajui kama mimi nipo ndani yao, ila mimi nawajua wao nje ndani ndani nje. Lakini haya yote wewe unayajulia wapi na una au na mtu ambaye yuko karibu yao? Sina mtu, ila nina kifaa ambacho mmoja wa watu hao walioko ndani yao anatembea nacho muda wote.
Hivyo mimi napata taarifa moja kwa moja kupitia kifaa hicho. Nashiriki vikao vyao na nashiriki mazungumzo ya muhimu sana ya Winfred Tedo na watu wake kupitia kifaa hicho. Siku ya kesho Joseph Oseja alikuwa anataka kushambuliwa, ila nahisi huyo Gizadi atachelewesha huo mpango. Na hiyo ndio hasara ya kuto kushirikiana. Yaani kama ungekuwa umenishirikisha nisingeweza kabisa kumtuma Gizadi. Hilo umefanya vizuri sana kwa sababu Gizadi naye pia ni uzao wa Winfred Tedo, hivyo anatakiwa kufa. Anatamua Gizadi. Yupo kiziwi anaitwa Zaizai. Huyo hata Gizadi kama angelikuwa ameenda na watu wawili ambao wanalingana naye uwezo, hawezi kabisa kufua dafu. Ni mtu ambaye anapiga panga kwa kiwango cha juu sana, na kitu ambacho kitamua Gizadi ni dharau zake na kuzani kwamba anaweza kupigana na mtu huyo. Mimi naomba tusubirie tuone ni, ila kuanzia sasa hivi na kutegemea James ufanye kweli. James alitikisa kichwa kuitikia kauli ya mwisho ya Fredrick Leche. Mazungumzo yao yalifika tamati kwa jasusi huyo kuaga anaenda nyumbani kusikilizia matokeo ya kazi aliyomtuma Gizadi. Je, Gizadi atafanikiwa au ndio atafeli kama ambavyo James amesema? Basi baki hapo tumalizie msikilizaji sehemu hii hapa ya 10 kwa uzuri sana. Simulizi yetu bwana inazidi kuwa tamu na inazidi kunoga. Unaambiwa mazungumzo kati ya James na Fredrick Leche yalikuwa ni ya watu wawili mezani, lakini kulikuwa na mtu wa tatu ambaye alikuwa anasikiliza kupitia kifaa kilichokuwa kwenye mfuko wa shati wa bwana James. Baada ya Fredrick Leche kuondoka, James alipanda kwenda juu ya jengo hilo. Huko alimkuta mwanaume mmoja mrefu mweusi, ana ndevu nyingi nyeupe na kichwa chake kina upala unaong'aa hata kwenye eneo hilo ambalo halina taa. James alinama mbele ya mwanaume huyo ishara ya kutoa heshima, kisha akabaki kimya akisikiliza. Mwanaume huyo alivua kifaa alichokuwa ameweka sikioni kusikiliza mazungumzo ya Fredrick Leche na James. Alimkabidhi James kifaa hicho kisha akaweka sawa suti yake na kujikohoza. Kwa nini umemwambia ukweli Fredrick Leche? Nimwambia kwa sababu anaonekanika ana hofu sana na maisha yake. Pale alipo ni mtu ambaye anahisi wakati wowote ule anaweza kuvamiwa na kuuliwa. Ukitaka kuamini anaogopa. Tayari ameshawachukua wale mapacha watatu kwa ajili ya ulinzi wake. Hii inaonyesha ni namna gani anaogopa sana kukutana na Winfred Tedo hata kwa bahati mbaya. Namna ambavyo ameenda mbali kwa kumtuma Gizadi akafanya kazi ya kumua Winfred Tedo, basi na shaka anahisi pressure kubwa ipo upande wake. Akitazama kaburi la Sabodo Auga na Makoto, anapata wakati mgumu sana kuamini kwamba yeye hatopitiwa na mtu huyo. Na ndio maana nikaona ni heri nimpe taarifa ambayo itampunguzia mawazo. Sawa, ni vizuri kama umeona hilo litamsaidia kushusha pressure. Lakini nilichokuwa nauliza ni kwa nini umemwambia ukweli kwa Winfred Tedo yupo kwenye msitu wa barafu? Asijataja hicho kitu au umenisikia vibaya? Ndio maana wanakuambia ukihitaji kuwa mafia, jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuwa na masikio ambayo yanaweza kusikia maneno yanayokuwa yanatoka kwenye kinywa chako mwenyewe. Kabla masikio yako hayajaweza kumsikia mtu mwingine, yanatakiwa kuwa na uwezo wa kusikia sauti yako mwenyewe. Mwanaume alikuwa ameongea huku akiwa na kuna kidevu chake. James alijiuliza mara mbili mbili kama kweli alikuwa ametaja maneno hayo. Bado hakuweza kukumbuka kama alikuwa ameongea maneno hayo. Winfred Tedo ameingilia mpango wetu. Mpaka muda huu tulitakiwa kuwa tumeshalishika hili jiji na biashara ambazo tunahitaji tuzifanye zingelikuwa zimeshaanza kufanyika. Hivyo msimamo wangu uko pale pale. Siku akifa Joseph Oseji, siku inayofuata Winfred Tedo anatakiwa kufa kwa gharama zozote zile. Kama utashindwa kufanya hivyo, basi utakaa mbali, wapishe watu wengine wafanye hiyo kazi. Umenielewa? Ndio nimekuelewa kiongozi. Mambo yataenda kama tulivyokuwa tumepanga. Siwezi kuchelewesha hilo zaidi ya hapo. Ukijiona umefeli zaidi hapo, basi jua kabisa nitakurudisha Burundi. Mwanaume ambaye alikuwa anaitwa kiongozi aliongea huku akiwa anamkazia macho makali James. Aliondoka bila kuaga, akamwacha James akiwa amekunja ngumi kwa hasira. Alisogelea ukuta ambao ndio kingo ya mwisho ya jengo hilo, alipiga ngumi nyingi sana kwa hasira alizokuwa nazo. Hakupenda kutumwa na hakupenda zaidi kupewa vitisho na watu ambao ana uhakika kabisa hawawezi kufanya kazi zaidi ya nguvu kubwa aliyokuwa nayo, na wanatumia vibaya kuwatuma vijana. Alibaki huko juu akitazama jiji la Lekambi wakati wa usiku. Taa nyingi za rangi ambazo zilikuwa zinaonyesha maeneo ya starehe ilifanya jiji hilo kuwa na mwanga wa mchanganyiko hasa wakati wa usiku. Lekambi lilikuwa ni jiji zuri kulitazama, ila halikuwa jiji zuri kiusalama kwa wakati huu. Basi bwana, Rais London Donovan hakurudi Ikulu baada ya kutoka kwenye kikao chake na Winfred Tedo. Msafara wake wa magari ulienda kufunga breki kwenye nyumba nambari 616.
Geti kubwa la kisasa la nyumba hiyo likafunguliwa na magari hayo yote yaliingia ndani. Rais hakusubiri kufunguliwa mlango wa gari, akashuka mwenyewe na kuanza kupiga hatua zake kwenda ndani. Hakubisha hodi, aliingia ndani moja kwa moja. Sebuleni palikuwa pana ukimya, ila kutoka kwenye korido ilisikika miguno ya watu wawili waliokuwa wanafanya mapenzi. Rais London Donovani aliita kwa nguvu jina la mtu aliyekuwa anamuita Hashim. Ni jina la kati la Jalala Hashim Jalala, ila Rais London Donovani hakuwahi kulitumia jina la Jalala kwa rafiki yake huyo wa toka utotoni. Mara ya kwanza Hashim hakuweza kusikia, ila alipokuwa ameitwa tena kwa mara ya pili alikurupuka kutoka chumbani. Binti aliyekuwa juu ya kiuno chake alimweka pembeni na kuvaa traki ya kijivu haraka sana, katoka kwa kanavaa fulana ya rangi ya njano. Nisamehe sana kiongozi, nilikuwa napumzika kidogo. Hashim aliongea kwa unyenyekevu mbele ya rais licha ya kwamba alikuwa ni mkubwa kiumri kumzidi rais. Kiongozi huyo alimwambia Hashim akae chini kwanza, hayo mambo ya kuomba msamaha yangefuata huko mbeleni. Hashimu alikaa kimya kwenye sofa huku akiwa anamtizama usoni Rais London Donovani. Kuna mtu anasumbua sana akili yangu. Sijalala mpaka muda huu kwa sababu yake yeye. Kuna mtu anataka kujifanya ana nguvu kushinda bibi kwenye hii nchi yangu. Hashimu, najua wewe upo. Huwezi kuacha mambo yakawa yanaenda hivi hivi wanavyotaka yaende. Naomba fanya kitu Hashimu. Mimi ndugu yako sitakiwi kabisa kuonekanika mnyonge kwenye macho ya raia yeyote yule wa nchi hapa wakati wewe ukiwa uko hai. Rais London Donovani alikuwa ameongea maneno hayo ambayo yalimpa kichwa Jalala Hashim Jalala. Nani huyo tena ambaye anataka kucheza na kifo? Kuna mtu anataka kunipanda kichwani kabisa. Jambo hilo mimi siwezi kabisa kulikubali. Niambie ni nani huyo? Vijana wangu wapo tayari kufanya kazi wakati wote ule. Sema ni nani huyo mtu ametenda hiyo dhambi ambayo haisameki. Anaitwa Alfred Taido. Ni mtu mshenzi sana. Ana kiburi sana huyo mtu. Amenidharau sana siku ya leo. Kama ungelikuwepo wakati ananionyesha mimi dharau, ungepigana naye mpaka kufa yani. Alfred Taido, ili jina nilisikia wapi hili? Hilo sio jina geni kwenye masikio yangu. Jalala Hashim Jalala alikuwa ameongea kwa anaonekana kufikiria jambo mwenyewe. Rais London Donovani alijiinamia chini akasonya. Hebu nipe kazi ni mfanye nini huyo mtu anaitwa Wilfred Taido? Jalala akauliza kwa kujiamini mno. Rais London Donovani aliinuka alipokuwa amekaa akicheka baada ya kauli hiyo. Kicheko hicho kilimshangaza Jalala, lakini naye pia alicheka ili kuonekanika yuko pamoja na rafiki yake. Samahani, ni hasira tu zilikuwa zimenipanda. Nimefikiria kwa kina, nimeona kukuhusisha wewe na hili ni kukusukumia kwenye mdomo wa mamba. Sasa acha nikatafute mtu ambaye anaweza kulifanya hili. Unaweza kwenda kuendelea kupumzika. Rais London Donovani aliongea maneno hayo ambayo yalimwacha kinywa wazi Jalala. Alitamani kusema kitu ila rais alikuwa ameshatoka ndani ya nyumba hiyo. Jalala alifuata nyuma na kutoka nje, tayari rais alikuwa ameshaingia kwenye magari. Magari yalitoka kwenye nyumba hiyo na kumwacha Jalala akiendelea kujaribu kukumbuka ni wapi aliposikia jina la Alfred Taido. Alikuwa na uhakika kabisa alikuwa jina geni masikioni mwake baada ya kumuumiza kichwa sana bila kupata majibu. Alipata wazo la kumpigia mtu ambaye anaamini atakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi yake. Alirudi chumbani. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kumlipa mwanamke ambaye alikuwa amelala naye na anakula naye starehe. Jambo la pili, alimuonyesha mlango wa kutokea. Baada ya mwanamke kutoka, Jalala alifungua drawer yake na kutoa simu yake ambayo huwaga haitumii sana isipokuwa kwenye matukio ya kazi yake maalum. Aliwasha na kuweka pembeni. Alifungua drawer ya kitanda kisha akatoa bastola zake mbili. Alizikagua kama zina risasi za kutosha na zipo sawa kwa ajili ya kazi. Alienda kwenye kabati la suti akachukua suti nyeusi na akaitupa kitandani. Alifungua drawer ya kama amechagua mmoja kisha kama ameitupa kitandani. Akafungua drawer ya saa akachagua saa na kuiweka kitandani. Simu yake ilikuwa tayari kwa matumizi. Aliichukua na kutafuta namba za mtu anayeitwa Vunjo. Alipiga simu hiyo na kusikilizia kwa dakika nzima ikiita. Ilipokelewa na sauti ya upande wa pili, ilikuwa ni ya mtu ambaye amelewa pombe. Oh wish, nidhani kwamba nitakuta ukiwa mzima ndio maana nimepiga simu wakati huu. Jalala aliongea kwa akiwa anataka kukata simu, lakini sauti ya upande wa pili ikamzuia. Ongea, anajua ulikuwa unataka kuuliza kitu. Wewe sema tu, una swali gani bwana? Sauti ya upande wa pili ilikuwa ni ya kilevi mpaka Jalala akawa anakunja sura yake kuisikiliza. Umewahi kusikia jina la mtu anaitwa Winfred Taido? Jalala aliuliza swali kwa mtu huyo. Ukimya wa sekunde 5 ukasikia, kisha sauti ya ulimi ulionyoka iliuliza. Ni kama mtu huyo aliposikia jina hilo Winfred Taido, pombe zilizokuwa kichwani mwake zilimtoka hapo hapo. Winfred Taido huyo ambaye ninamjua mimi au kuna mwingine? Anaweza kuwa huyo huyo. Niambie ulisikia wapi jina lake na alikuwa amefanya nini? Kwa nini namuuliza Winfred Taido usiku kama huu? Kuna tatizo gani? Wewe nijibu swali langu. Mimi nimejaribu sana kumkumbuka lakini nimeshindwa kugundua ni wapi nilikuwa nimemsikia mara ya mwisho.
Sawa, Winfred Taido alishirikiana na Elisaka kuiba pesa nyingi sana kwenye benki ya wakulima wa zao la pamba. Mpaka leo ndio tukio la wizi la pesa nyingi sana zaidi ambazo zimewahi kuibwa kwa wakati mmoja hapa nchini kwetu. Asante sana kwa kunikumbusha. Na ndio maana nilikuwa nahisi hili jina kwangu sio geni. Na namba imekuja kukutajia hilo jina. Au sio na wasiwasi, tutawasiliana tena keke. Nisikilize basi Jalala. Mimi mpaka hapa tulipofikia najua kabisa kwamba unaweza kuwa unajiandaa uende mahali kumtafuta huyo mtu. Sasa nikupe habari, huyo Winfred Taido sio mtu wa ligi yako, ni mtu mzito sana. Usisubutu kufanya ujinga wote dhidi yake. Unaweza kuingia matatani, unaweza kujikuta umebaki peke yako. Hakuna kiongozi wa rafiki yote ambaye ataweza kukusaidia kama utakuwa na ugomvi na Winfred Taido. Una maana gani kusema hivyo? Waulize marafiki zako, wanaweza wakawa na jibu zuri kushinda lile ambalo nitakupatia mimi. Uwe na usiku mwema Jalala. Kumbe ulikuwa hujalewa eh? Hebu tuzungumze serious sasa. Hapana, hapa nilipo nina pombe kichwani. Ila ulivyotaja na Winfred Taido nilishtuka kidogo. Na ndio maana ukaona kama nimekuwa sawa. Usiku mwema, acha niendelee kunywa maji yangu mimi hapa. Upande wa pili wa simu ulikata mawasiliano. Jalala akatafakari maneno ya Vunjo yaliyokuwa ni mazito ndani yake. Mtu ambaye amelewa ameweza kuwa na kumbukumbu juu ya hatari iliyopo kwa mtu mwingine. Hilo lilikuwa sio jambo dogo. Samahani, ni hasira tu zilikuwa zimenipanda. Nimefikiria kwa kina, nimeona kukuhusisha wewe na hili ni kukusukumia kwenye mdomo wa mamba. Sasa acha nikatafute mtu ambaye anaweza kulifanya hili. Unaweza kwenda kuendelea kupumzika. Maneno alikuwa amezungumza rais kabla hajaondoka yalijirudia kwenye kichwa chake. Alikaa kitandani akaishiwa nguvu. Aliwaza ni nani huyo ambaye anaweza kuwa na nguvu mpaka watu wakawa wanamuona yeye hawezi kupambana naye. Hili hakuwahi kulijua hapo kabla. Leo analijua, na kila mmoja aliyemjulisha alimzuia asimsogelee huyo mtu, ni hatari kweli kweli. Nafsi ya Jalala haikutaka kabisa kusikiliza sauti ya watu hao. Aliamua kupumzika usiku huo, ila siku inayofuata alipanga kumtafuta Winfred Taido. Winfred Taido atamweza? Hey. Asalale. Basi bwana, mazungumzo kati ya Winfred Taido, Kiguu na Inspector Magula alikuwa ni marefu. Usingizi ulipomnyemelea Kiguu aliaga na akainuka na kwenda ndani kulala. Kama usingelikuwa askari polisi nitamani sana uje kuungana na wajukuu zangu hapa. Mfanye kazi pamoja. Na imani kwamba ungeongeza nguvu kubwa sana kwenye timu yetu. Nia yangu ni kuwafuta kabisa kwenye uso wa dunia wale wote ambao wamewahi kufanya mabaya na sheria ikashindwa kuadhibu. Bahati mbaya sana wewe ni askari polisi. Winfred Taido mzee aliongea kwa anamshika mikono Inspector Magula. Yalikuwa ni maneno mazuri sana kuwahi kuyasikia kutoka kwa mtu ambaye anamuhusudu sana kwa kipindi hiki. Kwa sababu sina imani tena jeshi la polisi. Nimegundua na jeshi la polisi kuna wahalifu wengi sana kupita waliopo mtaani. Nimegundua mwamvuli wa vazi la jeshi la polisi linalinda uhalifu ambao hata wananchi hawawezi kabisa kufanya. Nilikata tamaa zaidi usiku ambao DCP Tete alikuja na genge lake ambalo analitumia kufanya maovu. Japo siwezi kupata nafasi ya kuwa miongoni mwenu, ila bado mimi nahusudu sana kile ambacho mnachokifanya na Nana. Mzee, nahisi kuna jambo alipo sawa. Ujumbe unaingia kila baada ya dakika 5 kwenye simu yako. Temba aliongea akisogea hapo. Simu ya mzee Alfred Taido ilikuwa mikononi mwake. Alipofungua kwa kuitoa nywila kisha akaingia kwenye eneo la ujumbe mfupi wa maandishi, kulikuwa na message 16 zote ziliandikwa: Gizadi amekuja hapa tulipo. Ametupa masaa mawili tu uwe umefika. Tupo hoi na hatuwezi kupambana naye. Anaweza kutufanya kitu chochote kile iwapo kama hautofika kwa wakati. Naomba uwahi babu. Mimi nina hali mbaya sana. Mzee Winfred Taido alisoma ujumbe huo huku akiwa anatetemeka mikono yake. Alitamani kurudia lakini alishindwa kwa sababu sekunde za kurudia kusoma ujumbe huo zilikuwa na thamani kubwa kutosha kuokoa uhai wa mtu. Alifumba macho huku akiweka simu mfukoni. Vipi, kuna tatizo au nikaendelea kulala? Temba aliuliza swali hilo huku akiwa anachukua kikombe cha kumiminia kahawa. Familia ipo kwenye mikono ya Gizadi. Amenipa masaa mawili ndio nimefika kwenye maficho yetu. Hapa nilipo sijui atanifanya nini. Mzee Alfred Taido aliongea kinyonge na kumfanya Temba kudondosha kikombe cha kahawa. Zilikuwa ni taarifa zenye kuleta mshtuko mkubwa sana. Ni wapi hapo? Msitu wa barafu. Tunaweza kuwa, ila kutoka hapa utakuwa ni mwendo wa masaa 3.5 au 4 iwapo kama nitaendesha gari mimi. Inspector Magula alikuwa ameongea maneno ambayo alikuwa amefufua matumaini japo kwa mbali sana. Hii ina maana kwamba tutafika masaa mawili mbele. Sijui kama kitakuwa kimesalia chochote kile pale. Mzee Alfred Taido alikuwa ameongea huku akiwa amefumba macho. Machozi yalitilika kwenye mashavu yake. Anamjua Gizadi namna jinsi alivyo kiumbe mwenye roho mbaya na asiyekuwa na akili. Twendeni sasa, tusibaki tena hapa. Twendeni tuone kama tunaweza kuwahi. Inspector Magula alikuwa ameongea huku akiwa anakimbilia kwenye gari yake. Winfred Taido aliinuka na kuingia kwenye gari hiyo Temba aliwafuata Kakihaka na Zaizai, aliwapa taarifa waingie kwenye gari iliyokuwa imesimama mbele yao. Walipoingia tu, Inspector Magula aliwasha gari na kuondoka kwa kasi kweli kweli. Safari ya masaa 11 ilitakiwa kufupishwa na kuwa safari ya masaa 4 tu. Sasa ndio Magula ameungana nao hapa au ni nyinyi mnaonaje hapo wasikilizaji? Amekuwa dereva wao safi sana. Temba aliwafuata nyuma na gari ambayo walikuwa wamekuja nayo wao. Ndani ya dakika 5 tu gari iliyokuwa mbele yake ilipotea kwenye macho yake. Inspector Magula alikuwa ni dereva mwenye uzoefu mkubwa sana. Waliokuwa ndani ya gari walishika roho mkononi, walikuwa tayari kutembea kwenye mwendo huo ili tu wawahi kwenda kuokoa maisha ya wale walioacha kwenye maficho yao. Saa 9 usiku ikapita, saa 10 ikapita kama upepo, wakiwa wako ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa linahitaji dereva kukosea kidogo tu ili wote walio ndani kubadilisha jina na kuwa wanaitwa marehemu. Saa 11 ikapita kwa kasi vile vile. Saa 12 na dakika 23 Inspector Magula alikamata breki za gari kwenye eneo ambalo gari haliwezi kwenda ndani zaidi ya msitu wa barafu. Walfredo alikuwa ni wa kwanza kushuka kwenye gari, alitoka mbio kwenda ndani ya msitu huo. Zaizai na Kakihaka walimpita Walfredo kama upepo. Wao walikuwa na kasi zaidi yake. Inspector Magula alikuwa ni wa mwisho na yeye alijikaza kukimbia kwenda huko. Wa kwanza kufika alikuwa ni Zaizai kisha Kakihaka. Sekunde chache mbele Walfredo alifika. Baada ya dakika 2 alimkuta Kakihaka na Zaizai hawajasogea hata kwenye uwanja huo. Kwenye eneo la uwanja kulikuwa kuna mapanga mawili yako chini na bunduki ambayo huwaga anapenda sana kuitumia Sarataido ilikuwa kando ya mapanga hayo. Nje hapakuwa na dalili ya kuwa na mtu, mlango ulikuwa wazi na waliweza kuona damu zilizokuwa ziko chini ya mlango huo. Je, Gizadi amefanya unyama wake au ni kitu gani kimetokea huko ndani mpaka damu hizi kufika mlangoni? Tushushe pumzi msikilizaji katika msimu wa pili, alafu usicheze mbali na msimu wa tatu kutoka hapa Simulizi Mix. Tupumzike kidogo msikilizaji kama hivyo. Mtunzi wa simulizi yetu Njoji Daktari Siara. Kama Gizadi atakuwa amefanya mauaji kwa wanadada hao, nini atamfanya Winfred Tedos kwake mkamata? Tumeshaambiwa na James kule kwamba Zaizai Kiziwi atakuja kumfanya kitu mbaya sana Gizadi kwa dharau zake, kuzani kwamba anaweza kumpiga kila mtu. Kwa sababu kaambiwa kwamba hata waende Gizadi wawili mbele ya Zaizai watapotea tu. Itakuwaje watakapokutana uso kwa uso Gizadi na mtaalamu wa Winfred Tedo, lakini Zaizai kwa pembeni, lakini Kakihaka naye ni samurai mmoja hatari sana. Vipi mzee wa viganja, makofi mazito, Temba? Vipi? Haya bwana, nisiseme mengi msikilizaji, lakini rais atafanya maamuzi gani? Waliamini kwamba rais afuta mtu wa kuweza kumzuia Winfred Tedo kwa nguvu asiende na kile jambo. Lakini itakuwaje kati ya rais, vita ya rais na Winfred itakuwaje? Kapewa mtihani, awapoteze watu wake wa karibu kwenda kuwafunga gerezani au amwache Winfred aendelee na kazi? Lakini hilo swala inaonekana rais halitaki kabisa kulisikia. Hataki kupoteza watu wake, lakini pia hataki kuona Winfred anaendelea na kazi. Atafanya kitu gani? Katika msimu wa tatu na wa mwisho tutakuwa na majibu yote msikilizaji katika kumaliza simulizi yetu. Natumai unaendelea kujifunza na kuburudika vya kutosha na simulizi, basi usikose kuwa nami kujua nini zaidi kilikuwa kimenoga katika msimu wa tatu. Bye bye mpaka hapo.